Yaani hivyo Aisha, hivyo watuonaje sisi jamani? Hivyo tunaona kama sisi machizi? Ah, hebu rudia maneno yako tena hivi hivi hata angalau nikusikie tena nikuelewe. Unajua unazidi kunichanganya wewe Aisha. Sasa wewe mimba inawezekanaje ikawa watu wawili? Ah, yaani mimi hata sielewi nini kinaendelea jamani. Hivi Aisha unajisikia kweli? Mama, kiuhalisia hii mimba kweli sio ya Kimaro, sio ya Kimaro peke yake. Sasa mimi nitasema uongo ili nisaidie nini?
Da, hii kesi ishakuwa ngumu hii. Sijui kama tutakuja kuimaliza kweli. Sasa hapa sijui ukweli utakuja kufunguka vizuri au ndo mama ataendelea kuwa haeleweki hivi hivi. Huyo Aisha anaendelea kuzaa kizungumkuti tu hapa. Ah,
Sasa we Aisha una maana gani? Hivi unajua unaanza kuwa kama vile umeanza kuchanganyikiwa, unakuwa kama kichaa. Sasa wewe unaongea mbele nani, unaongea uongo mbele ya nani, ya familia yangu ili kusaidie nini? Hmm? Huyo mtoto si mimi ndo babake.
Eh?
Mimi ndo niliyekupa hiyo mimba. Sasa nashangaa sasa hizi unaanza kugeuka unasema mimba sio ya kwangu peke yangu. Wewe unaweza ukapewa mimba na watu wawili. Huyo mtoto sasa anaumbwaje na watu wawili? Wewe sema ukweli bwana, hebu acha kuongea uongo mbele ya familia yangu yote hapa na watu wote wanakusikia. Yaani wewe tumekaa hapa watu wazima tunakusikiliza, alafu unaongea mambo ya kitoto. Hiyo mimba si ni ya kwangu. Hebu ongea ukweli bwana, acha kuongea uongo.
Kimaro rafiki yangu, hebu tuache kumpinga sana huyo Aisha. Unajua yani kumpinga ni kama tunataka kuuficha ukweli hivi. Wakati mwingine ukweli ni sumu, lakini hauwezi kufutwa. Hebu ngoja tuendelee kuangalia. Mimi naona kama kuna kitu kinataka kuwekwa wazi zaidi hapa.
Eh?
Na kinanipa wasiwasi, lakini basi hebu ngoja tuone.
Mbona kama huyo mzee Komba naye ana kitu chake anakijua huyo. Alafu anataka kujifanya kama vile hajui kitu. Hapa kuna kitu kimejificha hapa. Sasa naanza kuhisi kitu kingine. Hii kwani mimba inawezekana sio ya mume wangu hii.
Kumekucha, kumekucha. My lord, I wonder.
We Komba, nimekuita huku kuna kitu nataka nikuulize. Na naomba kweli uniambie ukweli. Sitaki maswala ya kunizunguka zunguka. Sipendi mtu anayenzunguka zunguka mimi.
Da, shakuwa balai. Sawa, wewe niulize tu.
We Komba, niambie ukweli bwana. Mimi sitaki maswala ya kwanza kuingia kwenye maswala ya madodoso dodoso na dodosa dodosa tu watu ovyo ovyo. Hii mimba ni ya nani bwana?
Eh?
Hebu niambie bwana we, au hii mimba ni ya kwako? Mbona kama kuna kasiri unakajua alafu unakaficha? Au ndio umempa huyu dada wa kazi mimba? Na kama wewe ndio umempa mimba huyu dada wa kazi, alafu unatuharibia si familia yetu hapa. Yaani we Komba, wewe utakuwa na roho mbaya kama ibilisi. Hii mimba ni ya nani Komba? Naomba unieleze, wewe ndiye baba mtoto wa huyu mtoto kwa huyu dada wa kazi?
Halima shemeji yangu, naomba tu unielewe. Mimi sikuwa na nia mbaya kwa kweli. Yaani unajua nini? Yaani sikutaka ifike hivi. Nilifanya kosa kubwa sana. Kosa ambalo litaniua moyo. Yaani
Unaita kosa? Yaani wewe Komba mpumbavu kweli wewe. Yaani kweli kabisa uko serious kabisa, unaona kwamba yani umefanya kosa. Kwa hiyo umeona kufanya kosa kumpa mimba huyu dada wa kazi eti eh? Yaani wewe jinga kweli wewe. Ile ubicho yani halina kitu humo ndani. Wewe ulitegemea kabisa kuvunja ndoa yangu mimi na huyu ndugu yako ambaye tayari sasa hivi mmekuwa karibu sana kama tu mdogo wako. Wewe uliona bora tu hivyo. Yaani uivunje, uiharibu, lakini ukae na siri moyoni mwako. Yaani wewe ni nyoka wewe, hufai kabisa hata kukaa karibu yani.
Halima shemeji yangu, kwa kweli hapo nilikuwa mdhaifu. Yaani hata siamini kwamba nimefikia huku. Yaani nilikuwa najihisi mpweke. Sasa nikashindwa kujizuia, ndio maana nimefikia huko, lakini sio nia yangu kuwa hivyo. Yaani Halima nielewe tu, naumia hata mimi pia.
Hapana Komba, wala huu hata sio udhaifu. Udhaifu gani unaoita hapo? Huo ni upumbavu na usaliti. Tena huo ni usaliti mbaya sana. Ni usaliti wa damu na roho kabisa. Yaani wewe unamsaliti ndugu yako. Hufai kabisa wewe. Unajua baba Kimaro, wewe ndiye uliniahidi kunilinda, lakini sasa familia yako inaniona kama mchafuzi. Yaani nimekuja kuharibu familia yako yote, mpaka watu wako wa karibu sasa hivi wote naonekana mimi ndiye mbaya tu peke yangu.
Aisha, hata mimi unajua nimebaki tu nimekwama. Yaani sielewi hata mambo yanaendaje sasa hivi. Yaani unajua hata sikutegemea kwamba mambo yatafika hivi na wala yatafika hapa. Lakini sasa yani sikuwahi kutarajia mambo yatakuwa hivi jamani. Yaani nimevurugwa hata mimi unajua. Hey. Yaani Aisha, sasa sijui hata huyo mtoto ni wangu kweli? Yaani ama hey.
Sasa ama kivipi baba? Kwa nini sasa unaanza kunihoji?
Hivi uliponijaribu mara ya kwanza hukujiuliza hilo kwamba linaweza kuja kutokea eh?
Eh?
Kwa nini leo ndio unashangaa sasa? Ushangaa nini wakati mimba tayari ipo?
Yaani hapo sasa na mimi ndo ninapochanganyikiwa kabisa yani. Yaani hata kama ndio na kweli nilijaribu kwa mara ya kwanza. Lakini sasa hii. Yaani unazidi kunivuruga we binti, hujui tu. Yaani da, hili ni balaa jipya.
God have mercy upon us.
Yaani nyinyi watu wawili, Aisha na Komba, yaani mnanifanya kabisa ni naona kama niko kwenye ndoto mbaya. Yaani naweza hata nikashtuka usingizini. Yaani natamani kama ningekuwa nimelala nishtuke tu ili nione kama hii ilikuwa ndoto mbaya tu inapita. Yaani mmenitia dosari kwenye familia yangu. Yaani watu wengine huko nje wananihisi vibaya kwamba hii mimba ni ya mume wangu Kimaro. Sasa sijui hata nitalifuta vipi hili jambo hili jamani. Nyumba haina heshima tena yani.
Halima shemeji yangu, mimi niko tayari tu kubeba lawama. Mimi hata ukinitupia lawama zote mimi nitazibeba tu, wala hata ina shida. Mimi nimekubali tu kuzibeba. Yaani unajua sasa nitafanyaje? Niko tayari kubeba lawama, lakini pia mtoto huyo atakuwa wangu, nitamlea. Jamani, msinichukie sasa mkanifanya mimi adui yenu bwana.
Yaani hapana Komba. Yaani wewe ni kama kaka yangu unajua sasa hivi. Lakini hiki kitu ulichokifanya ni kama mtu aliyenitia kisu kwenye mgongo. Yaani wewe huna huruma kabisa yani.
Kumekucha, kumekucha.
Hii sio hadithi ya kubadilishana eti lawama. Yaani unabadilishana lawama na nani? Eti tunakulaumu. Tunakulaumu nini? Huu ni usaliti wa damu. Wewe ni kaka yangu kabisa. Yaani wewe sasa hivi wewe ni mtu ambaye ninakuheshimu kuliko hata watu wengine wowote hapa mtaani. Na wewe ndiye mtu wa kwanza kabisa ambaye tumetoka kijijini pamoja. Yaani wewe ni ndugu yangu kabisa kabisa. Lakini nakushangaa sasa hivi ndio unanibadilikia na unanifanyia vitu vya ajabu. Yaani wewe ni kama mtu aliyenichoma tu kisu kwa sasa. Huna maana kabisa.
God have mercy upon us.
Jamani, msibishane juu yangu kana kwamba yani mimi ni mzigo. Hapana jamani, mimi sio mzigo. Hata kama nimekosea sawa, mimi bado ni binadamu. Na mtoto huyu hana makosa jamani, hana kosa lolote. Sasa mkiniona mimi kama mzigo jamani, kwa mimi nijionaje mwenyewe? Jamani, msifanye hivyo.
Ah, bwana liwalo na liwe. Ah. Maana hata sasa hivi kichwa hata kinaniuma.
My Lord, I wonder.
Sawa, nimepata wazo jipya. Kuna kitu nimetafakari, nimeona hiki kitanisaidia zaidi. Nasema hivi, Aisha utabaki hapa mpaka mtoto azaliwe.
Eh?
Si kwa sababu ninakupenda, hapana kabisa kabisa, yani hata usijitie moyo. Bali kwa sababu nataka kuona ukweli ukijitokeza hadharani. Nataka mtoto azaliwe ili nimuone vizuri na akue hapa hapa, na ukweli ndio utadhihirika hapa hapa.
Mke wangu.
Ndiyo, huo ndio uamuzi wangu.
Ama kweli hapa shuzi limepata mjambaji.
Na kwa kumalizia tu ni hivi, nitahakikisha kila mtu anajua jambo lake kwa usawa vizuri kabisa lililonyooka. Yaani nitahakikisha kila kitu kinafahamika. Kama hii mimba ni yako mume wangu Kimaro, nitahakikisha unabeba aibu yako. Yaani sitakuacha hivi hivi. Na kama hii mimba si ya kwako, ni ya huyu Komba. Baba, jiandae na wewe kubeba mzigo wako. Yaani usizani kwamba hata wewe mwenyewe nitakutizama hivi hivi. Yaani ni hivi, utabeba mzigo wako na utaendelea nao wewe mwenyewe.
Eh?
Yaani kumbe bado hamna anayepona hapa.
Lakini pia nawahakikishieni, huyu mtoto sasa, mtoto huyu atakuwa mwisho wa siri hii. Yaani naamini kabisa akizaliwa, siri zote sasa ndo zitakuwa wazi. Hakuna litakalofichwa tena. Kwa mimi naona tu msipate wasiwasi, kwani tuna amani, maisha yaendelee.
Hapo sasa kwenye amani maisha yaendelee hapo, ndo kizungumkuti kinapoanziaga hapo.
My Lord, I wonder.
Kiru, Maria na Yosefu. Sijui hata nini kitafuata hapa jamani.
Kumekucha, kumekucha. God have mercy upon us. Eh?
Wewe Komba, mbona kama vile unawaza kitu fulani hivi? Unawaza nini? Unawaza kukimbia eh? Hapa hamna anayekimbia kitu. Hapa hamna atakayekimbia ukweli. Yaani Aisha atabaki hapa mpaka mtoto azaliwe.
Lakini mke wangu Halima, hivi huoni kwamba hii ni hatari? Hivi kwa mfano watu wakijua jamani, si tutazidi kudhalilika zaidi?
Eti watu hi? We vipi wewe? Watu gani unaongelea wewe? Watu washajua. Jirani wote huko nakwambia wananong'ona. Ndio maana nataka ukweli utoke hadharani, sio majungu tena. Yaani sitaki majungu hapa wala maneno mengi. Ni mpaka mtoto azaliwe tujue ukweli.
Eh?
Sitaki tena masuala ya kuzunguka zunguka kwenye mbuyu. Mtoto azaliwe tujue wa nani.
Mama Halima, mama, nitabaki lakini moyo wangu umejaa hofu. Yani na wasiwasi hata sielewi.
Yaani hapa mimi ninachokiona hofu tena haina maana hapa. Yaani kujikuta una hofu, haisaidii kitu tena. Haitasaidia chochote chochote chochote. Wahenga wanasema bandu bandu, gogo la nani hilo laweza kumalizika? Hivi ndivyo kweli? Gogo lenye kuwa na karibu na bandu bandu, je, laweza kuliwa likaisha labda likamalizika? Humaliza gogo hilo bandu bandu lililotunzwa na mzee mwenye bandu bandu, ama gogo la mzee nani ambalo likisogelewa na bandu bandu laweza kuisha? Waswahili wakubabwaje kama mimi. Lakini anyway, hofu haina maana tena hapa. Kilichobaki ni ukweli tu. Na ukweli huu sasa unaweza kuvunja familia hii kabisa kabisa.
Kumekucha, kumekucha.
Yaani mimi ndo ninachokiona hapa.
Halima mke wangu, natamani tuongee kidogo basi. Naomba unipe hata masikio kidogo.
Embo ongea bwana, masikio yatakusaidia nini? Si ongee, mimi nakusikiliza, si nimekaa hapa na kuangalia au?
Okay, anyway, najua bado una hasira, lakini yani hapa nilipo nina stress hata mimi mwenyewe sijisikii vizuri. Yani ninawaza, nimekosea lakini sijui hata ni kiwango gani. Yani nimekosea kiasi kwamba natamani yani ningerudisha hata yani muda nyuma. Kama kungekuwa na uwezekano wa kurudisha nyuma muda, ningerudisha kwa kweli haya mambo yawe kama hayajatokea kabisa.
Ah, we mjinga nini? Yaani we Kimaro wewe tena usinichanganye kabisa akili yangu. Saizi kuna swala la kusema eti kuna kurudi nyuma. Hakuna kurudi nyuma tena bwana. Ah, we Kimaro vipi? Sasa hivi tunakabiliana tu na matokeo. Hakuna hata kurudi nyuma hapa. Kurudi nyuma kufanya nini?
Lakini mimi yani ninavyofikiria mke wangu, yani hii mimba naamini kabisa Aisha atakuwa alibeba mimba yangu. Sidhani kwamba ni ya Komba. Yani hilo tu ninatamani hata mke wangu nikwambie tu ili nijihami tu mapema.
Hi? We mwehu vipi wewe? Hivi una uhakika gani? Yaani unajihakikishia kabisa? Hi? Au mayai ya mwanamke pia nayo umebeba huko. Kwa hiyo una uhakika kwamba hiyo mimba utakuwa umeibeba wewe? Yaani wewe akili zako unajua mume wangu sometimes nakuona kama mwenda wazimu unajua. Ulikuwepo wakati unakula raha zako huku ndani. Yaani wewe wakati unakula raha na huyo Aisha, wewe ulikuwepo wakati anaanzisha mahusiano mengine. Wewe vipi? Uliwahi kuuliza kama Aisha hakujihusisha na mtu mwingine? Yaani wewe unajihakikisha tu vitu vya kijingajinga tu kwa kujiaminishia tu, yani kwa sababu wewe ni mwanaume sana au?
Hehe. Hapa nimeakanyaga tena.
We Kimaro jiandae tu, wala hata usijichanganye wala usichanganyikiwe. Siku ya kujua ukweli ndio siku yako itakuwa ndio siku rasmi kabisa ya kukupa hukumu yako. Yaani wewe usianze kujichanganya saizi eti unajihami, sijui unajitetea, sijui unajitafuta, sijui nini nini. Yaani hata usihangaike. Wewe tulize hilo komwe, siku ikifika ndio utajua hapo hapo.
Aisha, natamani hata tuongee kidogo basi. Naomba unipe hata muda kidogo basi, hata angalau nijielezee, maana yaani unajua hatujapata hata muda kidogo tukaongea, tukajenga wawili. Naomba basi tuzungumze kidogo.
We Komba wewe, yani mimi hata sitaki hata kuongea na wewe. Wewe hufai kabisa wewe hata kukutizama usoni. Yaani ungekuwa ugali hufai hata kukulumangia wewe. Hufai kabisa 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 yani. Yaani wewe ndio chanzo cha mateso yangu. Yaani wewe, yani basi tu. Yaani wewe ndio chanzo kabisa cha mateso yangu. Yaani mimi nateseka saa hizi kwa sababu yako wewe. Na jinsi ulivyokuwa unakandia saa wakati ule. Unakandia kabisa kama vile mtu yani mtu mfano usiyehusika kabisa na chochote. Yaani wewe hufai. Acha tu.
Najua Aisha nimekuumiza kweli, naelewa hilo. Na hata mimi mwenyewe naelewa kabisa kwamba hiki nilichokifanya sio utu wala sio kitu kizuri kwa kweli. Naumia kila siku, lakini kuna wakati mwanadamu anakosea na hawezi kurudi nyuma tena. Sasa Aisha, kwa hilo si unatakiwa uelewe tu.
Hiyo ni shida hapa, kosa lako halinibebeshi mimi peke yangu tu. Yaani huu mzigo hautakuwa wangu peke yangu. Hiyo ndo majonzi yangu yalipo. Yaani limebebesha kizazi kisicho hata na hatia. Yaani mtoto huyu atakuwa na doa la dhambi zenu. Yaani nyinyi,
Labda nikwambie kitu tu Aisha, unielewe. Niko radhi kabisa na niko tayari kubeba hilo doa na kubeba hiyo dhambi mimi peke yangu. Yaani mimi niko tayari kabisa kabisa. Yaani sitaki kabisa uendelee kujilaumu wewe peke yako. Hiyo doa niachie mimi, na hata kama dunia nzima itaniona mimi mchafu, acha tu inione mimi mchafu, wala hata ina shida hiyo, mimi nimekubali.
Yaani lakini mimi jamani, yani mimi sitaki kabisa mtoto wangu awe kumbukumbu ya maumivu yangu. Sitaki kabisa mwenzio, yani najisikia vibaya. Acha tu yani. Yani
Sitaki, sitaki. Ah.
Hapa tunachokihitaji ni uthibitisho tu, wala sio maneno maneno matupu. Uthibitisho tu ndo tunaohitaji hapa basi.
Jamani mke wangu Halima. Mimi nijua ya mambo yameshaishia kule kule chumbani. Tumeshaongelea ongelea tayari huko chumbani tu. Hebu tukifika sebuleni basi tuongelee vitu vingine. Tuko na Komba saa hizi. Tupige hata stories zingine jamani, na huyu dada hata kama akitokea hapa jamani. Tuongee mambo mengine. Mbona kila saa ni hilo hilo tu?
Mpaka siku ya uthibitisho ndio hili jambo litakuwa limeisha. Yaani bila uthibitisho hapa mume wangu, yani wewe jua kabisa, ni haya haya yataongeleka kila siku.
Sasa mpaka sasa tumeshazungumzia hili jambo, na kama tayari tumeshazungumzia, uthibitisho gani tena unautaka tena wewe?
Hata zaidi ya mtoto. Hapa tunaweza tukavuka hata stage nyingine, tukaenda kwa uthibitisho wa damu.
Eh?
Tena hapa ndio pa hatari zaidi. Nataka uthibitisho zaidi.
Jamani mama, jamani mbona tunaenda mbali sana hivyo? Hapana mama jamani. Tafadhali tusifanyiane hivyo.
Sasa wewe Aisha, kinachokuogopesha hapa ni nini? Kwa nini unaogopa? Kama huna kitu cha kuficha na haufi, unaogopa nini?
Jamani shemeji Halima, sasa umepitiliza. Hey, jamani, mbona mnaenda mbali hivyo lakini? Huyu ni mwanamke mwenzio lakini kumbuka, hapo ni mjamzito, acheni hata apumzike jamani. Mpumzisheni. Jamani mmezidi.
Wewe naye Komba na hilo komwe lako, funga huo mdomo, funga hilo bakuli kabisa.
Eh?
Tena usinitafute. Wewe usijifiche nyuma ya huo upole. Una upole wowote? Huo upole wako huo ni uongo tu, hamna lolote hapo. Muangalie kule. Mtihani huu utawafichua wote ninyi wawili. Na nitahakikisha lazima uwafumue fumue. Yaani utawafunua ninyi wawili, kila kitu chenu kitaonekana wazi. Nafikiria kwamba mtapona humo. Hakuna atakayepona. Tunasubiri mtoto tu azaliwe hapa.
Shemeji Halima, mi nilikuwa nasema tu.
My Lord, I wonder. God have mercy upon us.
Yaani kwenye ndoa mimi nilijua ndoa ni ngome. Yaani katika maisha yangu yote mimi nilijua ndoa ni kitu cha kimbilio. Lakini saa hizi ndo najua kwamba ndoa hamna kitu kabisa. Kwani ndoa ndoano. Najikaza sebleni nikisema eti nisimfukuze Aisha, lakini nikikaa peke yangu natamani kumtimua. Lakini sasa bila hivyo tajua nini mimi? Lazima niwazalishe, lazima niwazalishe mimi. Kumbe ndoa ni jela ya siri jamani. Nitalinda heshima yangu tu, lazima nilinde heshima yangu kwa njia yoyote. Mtoto huyu lazima alete majibu, siachi hivi hivi mimi. Yani sikuwahi kujua kama future yangu itakuja kubadilika hivi. Yani sijui hata nitafanyaje mimi. Yani kwa nini nilikubali, lakini ona sasa tuko kwenye njia panda, vitu hata havieleweki. Sijui maisha gani haya. Sasa hata mwanangu akizaliwa jamani, nitamwita jina gani la maana? Ila sitamani kabisa mwanangu aingie kwenye haya maswaibu. Yaani hiyo ndo hamu yangu na sijui hata nitafanyaje. Jamani, nani tena ananipigia simu jamani usiku hivi? Mida ya kulala hii jamani, afu yenyewe na maswaibu kibao hapa jamani, na mastress kibao. Afu jitu ananipigia simu saa hizi jamani. Yaani bora tu aniambie vitu vya msingi afu na yaani sijui hata ngoja. Namba ngeni. Halo?
Halo Aisha, kuna ujumbe mzito sana natakiwa kukupatia. Naomba unipe sikio tu kwa haraka, maana sina muda. Usikubali mtihani wa damu wa Halima ufanyike. Ukijaribu utajuta. Kuna nguvu kubwa zaidi nyuma ya siri hii. Kwa hiyo naomba uzingatie hilo tu. Na ukijaribu kwa kweli utajutia sana. Kuna kitu kiko nyuma ya pazia kinatengenezwa hapo. Usikubali kabisa. Usikubali Aisha.
Jamani, ni nini hiki tena? Na huyu ni nani? Mbona azidi kunitisha mie? Kwani kuna nguvu gani nyuma ya hii siri? Jamani, nini kimefichika? Kwani hii mimba ina nini?
My Lord, I wonder.
Jamani. Sijui ni nani huyu jamani kanipigia simu. Na anajuaje siri hii inaendelea ya kuhusu mimba? Mimi sijui jamani, nini kinaendelea jamani? Nani huyo? Na anajua vipi kuhusu mtihani wa damu? Yaani hilo ndio linalonipa shida.
Ni sidhani kama kuna mtu tena anaweza akasema hii ni siri tena. Hii sio siri tena. Kuna mtu anajua haya yote. Na nadhani kuna mtu anayeendesha haya yote. Kwa nini anaibuka hivi kwa mfululizo? Yaani nina wasiwasi kabisa jamani. Hiyo siri, hii sio siri tena jamani. Kuna mtu anaendesha haya yote jamani. Mtu anayetaka nifutwe kabisa. Nahisi kuna mtu ni ambaye na mimi. Mtume roho yangu. Jamani, nimeshtuka. Na tena anagonga huyo jamani. Ni usiku saizi. Itakuwa na ingia.
Aisha, nimeona taa bado inawaka huku ndani kwako, nikasema bado tu hujalala. Lakini mbona ni kama umeshtuka hivi na kama una wasiwasi, mbona uso wako kama hauna amani? Kuna nini kinaendelea?
Baba, kuna mtu kanipigia simu. Yaani nahisi kuna mtu ananitisha. Yaani hata sielewi nini kinaendelea sasa. Yaani nimechanganyikiwa.
Umesema ni kutishwa? Anakutisha? Mbona sikuelewi? Yaani anakutisha nini?
Ndiyo, ananitisha.
Unajua Aisha, ukisema neno kutishwa, yani kutishiwa ni vitu ambavyo ni vitu tata, yani ni neno tata lisiloeleweka vizuri. Hebu lifafanue basi, yani anakutishia maisha kukuua, yani anakutishia kitu gani? Yani anakutishia kwamba yani ni nini kinachoendelea? Ndo unielezee.
Yaani na maana akanipigia simu. Sasa yaani ni usiku saizi, alafu hata kujitambulisha ligoma. Sasa akasema tu, yaani alisema nisikubali kipimo cha damu kifanyike. Alafu akasema kuna nguvu kubwa nyuma ya siri hii. Sasa ndo na mimi nibaki kudua, yaani sielewi.
Aise? Aisha, kwa hiyo unataka kumaanisha, yani unataka kueleza yani kwamba kuna mtu anataka sisi tusijue ukweli eti? Yani kuna mtu anataka tusigundue kwamba kuna ukweli wowote hapa kwenye haya mambo yanayoendelea. Na kama hivyo, yani na kama hivyo ndivyo, yani basi tumekaribia sehemu hatari zaidi.
Shemeji yangu Halima, hivi unajua Waswahili hawakuboboja walivyosema mto mbili zavuka popo. Hivi ni hivyo kweli? Ni popo gani ambaye ana mto mbili ambaye na yeye pia akiamua kuvuka anaweza kuvuka hizo mto? Je, ni mto gani inayomilikiwa na popo ambazo hizo mto ziko mbili zaweza kuvuka popo? Ama hizo mbili za hiyo mto zenye popo zaweza vuka? Ama ni popo gani ambazo zinaweza kuamua zikakaa ng'ambo ya mto na zingine zikakaa ng'ambo ya mto zikaamua kuangaliana na zisivuke? Je, ni popo au ni mto ambalo ndo ziko mbili? Oh, bwana, anyway.
Kimaro, kesho nimepanga kwenda na Aisha hospitali kwa ajili ya kufanya kipimo cha damu. Kwa hiyo tayari nimeshapanga tayari na daktari na tayari nimeshaweka naye kila kitu arrangement. Kwa kesho naenda naye kupima kipimo cha damu.
Shemeji Halima, umesema kipimo cha damu, lakini sasa kipimo kwa Aisha akiwa mjamzito, si ndio hivyo? Hiyo inaweza kumuumiza jamani. Sasa si mjamzito huyu, mwacheni jamani, kwani lazima sana kifanyike au tusifanye tu? Eti shemeji wewe unasemaje? Lakini yani ushasema, yani na wazo tu hilo, naona yani.
Wewe usinitafute. Tena usinitafute kabisa maneno. Mimi siogopi maumivu wala siwazi maumivu hapa. Kuna mtu amesema kuhusu maumivu hapa. Afu wewe tena wewe komba tena ndo ufunge kabisa hilo bakuli lako hilo. Funga kabisa, sitaki kabisa makelele makelele. Unaongea ongea nini? Huna hata cha maana. Na sitaki tena visingizio mimi.
Halima mke wangu, mimi naona kama vile tusifanye haraka sana. Unajua nini? Kuna kitu ambacho kimetokea jana usiku ambacho hakijakaa sawa. Yaani jana usiku Aisha alipigiwa simu ya vitisho na kuhusiana na hivyo hivyo vipimo vya damu. Sasa naona kama vile hebu tusiende spidi sana.
Unasemaje wewe? Vitisho? Vitisho na nani? Na kwa sababu gani?
Yaani unavyoshangaa wewe ndivyo ninavyoshangaa mimi na anavyoshangaa Aisha. Yaani hata yeye mwenyewe hajui na hajui ni nani kampigia, maana hakujitambulisha wala hakujielezea yeye ni nani, lakini akamtishia kwamba mkiendelea kufanya hivyo kitatokea kitu cha hatari, yani kitu ambacho hakitakuwa sawa. Sasa mimi nikasema kuna mtu basi anafuatilia hii siri na yuko karibu nayo na anaijua vizuri.
Sasa mbona balaa linazidi kuwa zito jamani? Jamani, hii mbona inazidi kuwa hatari?
Hii tena sio familia jamani. Jamani, hii itakuwa kivuli cha uovu tu. Jamani, tuko humu ndani lakini
My Lord, I wonder.
Aisha, nasikia eti jana eti umepigiwa simu, eti ni kweli?
Jamani, wewe umejuaje? Na mbona hata huna salamu? Wewe Komba vipi?
Wewe kwa mambo yanayoendelea sasa hizi, wewe Aisha utataka kusalimiana? Wewe unasalimiana ili kusaidia nini? Wewe bwana vipi? Wewe nenda kwenye point bwana, umepigiwa simu hujapigiwa?
Wewe kwani umejuaje?
Wewe jua mimi nishajua. Afu kwanza asubuhi tu nilivyokuona, niliona kabisa sura yako yani ilikuwa yani haiko sawa hivi, yani kama kitu fulani hakiko sawa, ndo maana nikasema ngoja nikutafute mida ya jioni jioni usiku fulani hivi, yani tuongee wakati kagiza kameanza kuingia.
Yaani wewe Komba, yaani huwezi kuamini. Mimi nahisi kama kuna mtu mwingine anafuatilia nani hii siri iliyoko kwetu. Yaani sijui ni nani. Yaani mimi mwenyewe sielewi. Yaani unaamini kuna mtu mwingine anajua kila kitu kweli?
Yaani unajua nini Aisha? Yaani kuna mambo ya zamani kuhusu familia yetu ambayo hata Kimaro mwenyewe hajui. Yaani mwenyewe hafahamu vizuri. Sasa nilikuwa sitaki kumwambia mtu yoyote, lakini yani hata sielewi tena.
Unamaanisha nini?
Ni zamani kidogo Aisha, na nilimwahidi baba, yani baba yetu aliongea na mimi nisitoe kabisa hii siri, lakini sasa ni zamani kutoficha kitu hii, yani kutoficha hiki kitu tena inakuwa kama ngumu. Kutofichua kitu yani fulani hivi, yani nisikitoe kabisa kwa mtu yoyote, ndivyo baba alivyoniambia. Lakini sasa yani nahisi siri hiyo ndio inatuharibu sisi wote, yani kama vile inatutafuna hivi.
Yaani nyewe wawili bado tu mko huku nje. Bado mambo yenu ni siri siri tu.
Eh?
Sawa, endeleeni tu. Mnaongea peke yenu eh? Kila mara ni usiri usiri.
Mama, sio nani tu nilikuwa namuuliza.
Shemeji Halima, ni maswala tu ya nani ya kile kipimo tu ndo tulikuwa tunazungumza zungumza hapa. Mwanamke mfukunyufu.
My Lord.
Halo, mtaalamu, dokta.
Halo, najua ni lile jambo letu eh?
Ndiyo, nataka uhakikishe kesho kila kitu kipo tayari. Kipimo cha damu lazima kifanyike.
Labda nikushauri pia Halima mama, kama utaendelea utagusa watu wakubwa. Unajua hili jambo lina mapana yake. Kuna jambo kubwa zaidi unalolifukua mama, unafukunyua vitu vya hatari sana.
Sina cha kupoteza dokta. Yaani sina cha kupoteza tena. Nitaenda mwisho hata kama nitabaki peke yangu, lazima nifanye juu chini. Yaani kipimo lazima kifanyike. Nitafanya chochote kile hata kama nitabaki dunia nzima peke yangu.
Eh?
Aisha, nadhani uko tayari. Sasa tunaweza tukaondoka twende hospitali, sawa eh?
Mama, lakini yani jua tu kama kitu kitajitokeza, yani kitatokea, ujue nilijitahidi kwa kweli kujizuia na yani.
Wewe Aisha, hata usijipe tabu, wala hata usijali. Leo ukweli ndio utaanza kujitokeza. Wewe Aisha, mbona mimi sikuagiza mtu yote kuja kutufuata na gari? Huyu aliyevaa suti nyeusi ni nani?
Jamani, mimi mwenyewe sijui mama.
Halima na Aisha, mnapaswa kuacha kila kitu mnachokifanya. Mtihani wa damu hautafanyika leo. Nyinyi vipi tena? Mbona mmeganda hapo kama vile ni nguzo za umeme? Mbona hamuondoki?
Afadhali hata umetoka mme wangu, maana nilikuwa nawaza hapa, sijui hata tunamjibu nini huyo mtu. Kuna mtu kasimama kule amevaa suti nyeusi. Hebu jaribu kumsogelea uongee naye, maana anasema eti tusijaribu kufanya nani mtihani wa damu.
Eh?
Yaani tusijaribu kufanya chochote. Sasa mimi simuelewi eti.
Kiongozi, naomba tufahamiane kidogo. Wewe ni nani? Kimaro, huna haja sana ya kutaka kunifahamu, na hata kunifahamu kwako hakutakusaidia kitu chochote. Wewe ni zaidi zaidi kusikiliza tu na kufuata masharti na kufuata kile ambacho mimi nakwambia. Ni hivi, acheni kwenda kufanya mtihani wa damu. Huo mtihani utawageuka wote na kuwadhuru. Ninachotaka kukuambia ni kwamba ninyi wote mnaishi kwa rehema ya siri ambayo haipaswi kufichuliwa.
Eh?
Kwa hiyo fuata hicho tu ninachokwambia. Na kwa sasa naomba tu niondoke na niwaache na muendelee na maisha yenu tu vizuri bila kufuatilia fuatilia sana haya mambo.
Jamani, hiki ni nini tena? Hii mbona ni balaa?
Kumekucha, kumekucha.
Makubwa haya.
God have mercy upon us.
Kwa hiyo yani jamani ndio tumeamua hivyo kutishika. Basi tunakaa tu. Baada ya mtu kututisha, kwa hiyo ndio tumeamua hivyo tayari kutishika, afu basi tena. Yaani mtu katutishia tu kidogo tu ndio tumeamua hivyo kuitana hapa sebuleni tuangaliane, tukodoliane macho. Wote tuwe na stress tu, tuwe na mawazo ndio tuanze kusikitika hapa.
Eh?
Kila mtu atoe mawazo bwana, aongee. Sio mnakaa tunaangaliana tu hapa kama TV.
Hivi wewe mke wangu Halima, mambo huwa unayachukuliaje chukuliaje? Mbona unachukulia mambo kawaida kawaida sana hivyo? Mwenzangu wewe hata tu kuonyesha kwamba unaogopa, hutaki hata kujionyesha hivyo eti. Una moyo wa chuma nini? Halima, mambo haya si ya kawaida. Mtu huyo anajua mambo mengi sana na anaonekana kabisa ni mtu fulani anaelewa nini kinachoendelea. Na wewe unaona kabisa mtu anatufahamu wote majina. Alafu pia anaelezea kabisa tusiende kwenye hiyo mtihani wa damu. Yaani kitu unasema wewe alafu yeye anakijua. Jamani, kwa hiyo tusibaki tuna wasiwasi.
Ndugu zangu, ndio maana mimi Waswahili na wahenga na wasikilizaga sana, hawakubwabwaja wala kubananga walivyosema, sheria ikiinama anatunga kobe. Hivi ni hivyo kweli? Ama anatunga kobe ikiinama sheria? Sheria gani anatunga ikiinama na kobe pia akiwepo? Je, sheria ikiinama kobe anakuwa maeneo gani? Ama ni kobe gani anayefugwa mwenye kiherehere cha kutunga sheria wakati imeinama? Ama anatunga ikiinama, au hiyo iliyoinama je, ina sheria ambayo kobe anamiliki? Anyway,
Wewe naye tumevurugwa, unatuletea Waswahili na wahenga hapa, watusaidie nini?
sawa shemeji Halima, lakini kumbukeni niliwaambia kuna siri kubwa nyuma ya haya yote. Kwa hiyo yani mimi mwenyewe tu na wasiwasi kwamba hapa hey, kuna kitu hapa.
Sasa wewe Komba, hivi haya maneno nusu nusu ambayo kila siku unatuambia, oh ni siri, sio siri kubwa, kuna nini nini, yani yanatusaidia nini sisi? Hebu nenda kwenye point bwana. Sasa sema basi wewe Komba, hii siri ni ipi? Kila siku maneno nusu nusu ya nini sasa?
Hata mimi unanifanya niwe na wasiwasi na wewe Komba. Si uende kwenye point uongee tu kama kuna kitu.
Jamani, mie nachoka festiboni wa mzee wenu Clemence Mwandambo. Yani nachoka nachoka, ila haina budi kuambia tu ukweli.
Kumekucha, kumekucha.
Kwa uhalisia tu, hii mimba inaweza kuwa si ya mtu mnayemfikiria. Yani hilo liwekeni moyoni mwenu na akili mwenu. Sasa changanueni changanueni, sijui kama mtapata majibu kwa mbele kwa mbele. Ila hii mimba hii, hey, kama mkija kujua si mtu mnayemfikiria kabisa.
Ya mtu tusiyemfikiria jamani. Sasa huyo mtu tusiyemfikiria atakuwa nani? Nani nani huyo tena?
Sasa wewe Komba na wewe mbona unazidi kutuwekea vikwazo kwenye akili zetu na wewe bwana? Hebu ongea vitu ambavyo inaeleweka bwana. Wewe tusimfikiria sasa ni nani?
Sasa mbona mwanishambulia? Hebu kwenu wastaarabu basi.
Huo ustaarabu huo ungeuanza wewe. Unaona kutuletea mambo yako ya ajabu ajabu yasiyoeleweka, alafu unataka tu wastaarabu ili iweje? Unamaanisha nini sasa unaposema kwamba mtu tusiyemfikiria? Hebu tuambie bwana, usituletee mambo ya kijingajinga hapa bwana. Na usiniambie jambo la kipumbavu.
Jamani, ni hivi, kuna siku moja huko nyuma, kwa miaka iliyopita huko, miaka kadhaa iliyopita, Aisha alipokuwa mdogo sana alihifadhiwa kwa familia yetu kwa sababu ya jambo lililotokea kijijini.
Eh?
Kuna mtu aliyelipiza kisasi kwa njia isiyoeleweka. Sasa ndio maana Aisha akahifadhiwa kwetu.
My Lord, I wonder.
We Komba, haya ni mambo gani?
Ndio na mimi hapa nabaki kushangaa najiuliza swali hilo hilo. Haya ni mambo gani jamani? We Komba, hivi haya ni mambo gani jamani? Mbona unashindwa kukwenda kwenye point jamani ili tuelewe vizuri? Mbona tuchanganya zaidi jamani? Unasema nini haswa?
Aisee, nataka kupitiwa kuongea nini tena hapa jamani?
Yaani kila mtu akikaa anaongea kuhusu mimi tu, hata hawaonyeshi kwamba wanaongea kwa huruma, yaani hawanionei hata huruma. Kila mtu ni juu yangu tu. Kana kwamba ni mimi si binadamu tena. Kila siri, kila uongo ni juu yangu, mimi ndiye naumia. Ila lakini kama kuna kitu wananificha, lakini sawa tu. Lakini kama kweli kuna kitu wananificha, nitakigundua tu mwenyewe, sitangoja tena. Mtume, sijui nani tena wananipigia simu. Sijui iko wapi? Afu nilisahau kule dirishani. Wewe kwanza nichukua, sijui nani huyo.
Jamani mimi saizi na bangeni naziogopa kupokea. Lakini haya ngoja tu nipokee nimsikie sijui ni nani huyu. Halo?
Halo Aisha, habari yako? Usitake kujua sana kuhusu mimi, ila usifanye chochote kile ambacho wao wanataka ufanye.
Wewe ni nani? Kwa nini unaniogopesha kila siku? Yaani kwa nini unaniogopesha?
Aisha, mimi sikuogopeshi, lakini ninachokuasa uwe makini. Kwa sababu ukweli ukijulikana, familia utakayodhani ni yako si ya kwako tena.
We Komba, hebu nenda basi kwenye pointi niambie, saizi tumebaki wanaume watupu. Haya, hawa wanawake saizi wameondoka zao wameenda huko machumbani. Saizi tumebaki wawili tu. Hebu nenda basi kwenye pointi unielezee nini unachokificha na siri gani ambayo unaijua wewe? Hebu niambie ndugu yangu.
Okay, sawa, najua ndio una hamu sana ya kujua mambo. Acha tu nikwambie ukweli, maana hata hivyo kuutunza sana unisaidii kitu. Mambo ya siri najua yalikuwa ya zamani huko, acha tu niyaseme. Hivi unakumbuka siku babako alipokufa?
Ndio nakumbuka. Nitaisahauje hiyo siku sasa?
Sasa Kimaro ni hivi, kabla babako hajafa, yani kabla hajaondoka duniani, aliniambia kitu kimoja hivi kwamba mtu aliyekuwa anafanya kazi kwetu pale nyumbani pale ambapo tulikuwa tunakaa pale zamani hizo ndiye babake na Aisha.
Sasa we Komba, unachotaka kusema ni nini? Yaani unataka kumaanisha kwamba Aisha ni dada yetu?
Ndio ninachokimaanisha hicho sasa, kwamba Aisha ni dada yetu na Halima sasa hajui. Alipomchukua Aisha kama dada wa kazi, hakujua damu inayotembea ndani yake ni ya familia hii.
Lakini sasa Komba, sasa inakuwaje? Lakini mimba je?
Ndio maana Kimaro, toka mwanzo mimi mwenzio nilikuwa natetemeka, wewe ulikuwa unielewi. Ndio maana yani nilikuwa sina hata raha yani tangu mwanzo. Yani nilikuwa najiambia kama mimba hii ni ya mtu wa familia, basi hii ni laana.
Hii picha humu ndani mbona sijai kuiona? Yaani ndo kwa mara ya kwanza ninaiona. Alafu ilikuwa kwenye drawer huku chini kabisa ina mavumbi mavumbi, yani nimeifutafuta hapa. Alafu hawa mbona sura zao, huyu ni Komba, alafu huyu ni Kimaro akiwa watoto. Na huyu mdogo mdogo hapa chini. Jamani, mbona kama sura inakuja kuja hivi? Alafu huyu nyuma mtu mzima, huyu ni babake Kimaro namfahamu. Huyu mtoto. We, haiwezekani. Huyu ni mtoto kabisa. Wewe, huyu ni Aisha huyu. Huyu ni Aisha kabisa. Hey, haiwezekani. Hii ni Aisha akiwa mtoto. Ha? Wamenificha nini hawa wanaume wawili wapumbavu jamani? Ha? Wamenificha mtoto wa familia yao kama dada wa kazi. Yaani ina maana siku zote hizi wamekaa kimya na wanajua kabisa huyu dada wa kazi ni ndugu yao. Hii. Leo nitajua ukweli hata kama utaniua. Leo sitaki kabisa maneno maneno ya ujanja ujanja wala kuzunguka mbuyu. Yaani leo nataka ukweli wote uwekwe hadharani na kila mmoja aongee. Mnaona hii picha niliyoshika mkononi hii? Yaani ni nyinyi wawili pamoja na baba yenu. Yaani sielewi huu ni baba yenu wote wawili au ni baba yenu mmoja? Na kwa nini nawaona mko na baba yenu? Yaani kuna baba mtu mzima yuko nyuma anaonekana bado ni kijana kijana. Huyo baba nilikuwa najua kabisa ni babake Kimaro. Sasa nakuona na wewe Komba hapa. Kwa hiyo kumbe mmetoka sehemu moja. Nyinyi ndugu kabisa kabisa kabisa, na siku zote hizi mmekaa kimya. Na huyo dada humu ndani ni ndugu yenu, lakini mmedanganya kama ni mfanyakazi wa ndani na mnamtriti vibaya. Yaani wewe Komba wewe na mume wangu Kimaro, yani hamna hata haya. Hebu angalieni kule. Kwa hiyo mlikuwa mnaishi na mdogo wenu humu ndani bila hata kuniambia. Yaani mnanificha ficha kijinga jinga tu, mlitegemea nini sasa? Na ukiangalia hii picha, yani mnaonekana kabisa kabisa kabisa, yani nyinyi ni ndugu. Maana huyu mdogo kabisa hapa, huyu msichana huyu. Afana Aisha vile vile. Yaani hawana tofauti kabisa. Yaani mume wangu uliificha hii picha kwenye drawer huko chini huko. Yaani wewe mwanaume wewe. Yaani wewe una kauibilisi fulani hivi yani. Yaani kana kutembea kwa ndani yako hata yani sijui kwa nini yani. Yaani sijui hata yaani najuta kabisa kabisa kukutana na wewe. Mtu gani wa design hii? Picha imekaa huko chini, yani ina mavumbi, umeifungia kabisa. Na leo bahati nzuri tu nipata kifunguo nikasema ngoja nijaribishe hiki kidraw hiki. Kwa nini hakifunguliwi? Ndio nimeikuta hii picha.
Hii balaa ukisikia popo kanya mbingu ndo hii sasa. Shemeji yangu Halima, wewe usihukumu tu, wewe utuie radhi tu, maana kiuhalisia kiukweli kabisa Aisha si dada wa kazi. Yeye ni wa damu moja na sisi, yani ni damu moja nasi.
Yaani nilikuwa nimejificha hapo na wasikiliza yote. Yaani nimekuja hapa kumbe yaani mnanitesa, mnaninyanyasa, mnanifanyia yote kwa ubaya. Kumbe mimi ni ndio, yaani mimi ni mmoja wenu. Ah, jamani nyinyi. Nilisikia yote. Nilijua ndio maana kila kitu kimenifanya niteseke hivi. Ah.
Aisha tafadhali.
Tafadhali gani baba? Hapana. Kwa jinsi ambavyo mmenitendea, hapana kabisa. Mmeishi na mimi kama kiumbe wa chini. Kiumbe, kumbe mimi ni damu yenu. Hapana kabisa. Haya Aisha, unajua tu hapa nimewezekana kwa kweli. Yaani kama ndege kweli kaingia tunduni na kadakwa. Okay fine. Sasa basi Aisha, na hiyo mimba ni ya nani basi? Hii mimba ni ya mmoja wenu.
Hiki kweli kizungumkuti.
Kumekucha, kumekucha. Eh? Eh, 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 my Lord, I wonder.
Hivi jamani Aisha, hivi unaona ni vizuri kabisa hivyo unavyofanya? Sasa uende kwenye pointi utaje. Unavyoanza kusema sijui ni mmoja wetu, unamaanisha nini haswa?
Yaani mimi kiukweli nasema tu ukweli, nimechoka kuficha kwa kweli. Nimechoka kuumia, lakini sitaki kusema mbele ya kila mtu.
Aisha, hapa mimi naona saizi hakuna cha kupoteza tena. We sema tu, we sema, yani masuala ya kuanza kuficha ficha haina maana tena. Sema tu hata kama inaumiza, sema ukweli.
Jamani, mi kwa upande wangu mi nafikiri tusimpelekeshe sana Aisha, tumpe muda na yeye pia atafakari. Tafadhalini jamani, hebu tuache kidogo. Usifanye jambo la haraka sana Aisha, we jipe muda tu. We kama unaona huwezi kusema, we acha tu.
Hapana Kimaro, hapana tena. Yaani tena sitaki kabisa hata kusikia hilo swala. Yaani hili jambo limeshatosha sasa kuendelea kulivumilia na kulitunza tunza. Sasa hivi tunataka tujue kila kitu. Kimaro hapana. Leo hakuna siri. Huyu binti atazungumza tu.
Jamani, hii ni eneo, yani wakati ni mgumu, lakini anyway, acha tu niseme ukweli. Hii mimba, ukweli kabisa, hii mimba ni ya Komba.
Eh?
Nilijua tu ili litakuja kufikia hili, yani nilijua tu, siku zote nilijua haya yatafika tu.
Yaani we nguruwe pori, we nguruwe mwitu, yaani siku zote hizi nimekuamini kama kaka yetu hapa ndani. Nimekuamini kama kaka, yani kama ndugu wa karibu kabisa, tena mshauri, mtu mzima mwenye kujitambua.
Eh?
Kumbe tu kipara tu cha hovyo, huna maana, huna mbele wala nyuma. Ndio mema yao unakuja kunilipa. Hey, hivyo ndivyo unavyonilipa wema jamani mimi. Hey, Komba, Komba. Hey.
Shemeji Halima, yani hata wahenga wanasema chururu ndondondo si chururu, si ni ndondondo ya nani yenye chururu ambayo ikiwekwa inakuwa ndondondo na chururu. Je, chururu si chururu au ndondondo na chururu vikichanganywa yaweza tengeneza chururu ndondondo?
We mwenda wazimu wewe. Hey, usinitafute na wahenga wako. Hebu nenda kwenye pointi huko.
Shemeji Halima, ndugu yangu, niwie radhi tu bwana, nilijaribu kujizuia lakini sasa mapenzi ni nguvu isiyo na akili.
Eh?
Yani unajua ukisema utumia akili wakati wa mapenzi, yani ni sawasawa tu na kujipasua ubongo.
Eh, eh, eh,
Yani huwezi kabisa, ni mapenzi ni nguvu isiyo na akili.
Hivyo wewe mwehu unajisikia kweli? Yaani unaongea kabisa upumbavu. Hey. Yaani kweli ndo nimeamini kweli, yani kuna watu wengine hawana akili kabisa, yani hivyo vichwa vyao, yani humo ndani kama kuna shilingi 2 ukitikisa na gongana gongana tu. Yaani kweli kabisa unaongea kabisa uko serious. Eti mapenzi ni nguvu isiyokuwa na akili. Kwa dada, yani kwa dada yenu. Kwa dada yenu wa damu kabisa. Na ulikuwa unajua kabisa ni damu moja. Alafu unasema eti
Kwa upande wangu kwa kweli mimi sikujua kuwa ni damu yenu na ni damu yangu, nini damu yetu. Mimi nilijua tu ni ajali ya moyo, sio kosa la damu.
Ishakuwa balaa tayari.
God have mercy upon us.
Yaani siamini kwamba nilijenga nyumba hii kwa amani hivi, lakini sasa hivi sasa imegeuka kuwa kaburi la siri.
Eh?
Yaani na baba naye, yaani kweli alituzaa kabisa na akaficha siri hii.
Yaani kweli kabisa ametulia kimya huko kaburini kwake. Yaani huyu mzee na yeye ni wahovyo kweli kweli yani. Sasa alituliaje namna hii yani jamani? Akatuficha ficha mpaka tunakuja saizi kuingia kwenye mambo ya kutupitisha kwenye masuala ya damu yani tunaingiliana ingiliana kidamdamu namna hii. Sasa tumeilipia kwa damu sasa. Kijinga jinga namna hii yani, mambo ya kijinga namna hii yani kweli kabisa yani. Lakini pia hivi huyu Komba huyu ni damu moja au la? Hakupaswa lakini kufanya ujinga kama huu jamani.
My Lord, I wonder.
Alipaswa kuwa mlinzi, si muuaji wa heshima ya hii familia.
Hivyo Kimaro, hivi unajua nimesimama nyuma ya mlango na kusikiliza muda wote unajiongelesha ongelesha mwenyewe hapo. Na kushangaa unajua, usiniambie unampendelea kaka yako. Yaani utakuwa mwehu kweli kweli.
Hapana mke wangu Halima, yani hili limeniuma mno. Yani usidhani kwamba namtetea hapa. Yani hapa yani nina uchungu kweli kweli. Yani nina stress hizo. Hey, yani huwezi kuamini. Yani hata usiseme tu eti kwamba eti ninamtetea. Hapana, hapana Halima, hapana mke wangu. Leo nitaamua kati ya damu na haki.
God have mercy upon us.
Leo jamani, sitakuwa na muda kabisa wa kupoteza. Leo ninatoa tamko.
Shemeji Halima tafadhali.
Haiwezekani Komba, yani kwamba wewe umekuja hapa kwetu kama kaka wa Kimaro, lakini sasa unazaa na damu ya familia hii. Umenajisi nyumba hii kwa kweli. Hapana, hapana.
Lakini jamani mama, usinifanyie hivyo. Unajua mimi hapa, yani usiniseme hivyo. Mimi nilipenda kwa moyo, si kwa hila.
Aisha, usiongee tena hivyo. Tena jikaze, jikaze na ujishikilie. Yaani moyo wako umeua amani yangu kabisa kabisa.
Jamani sasa inatosha. Halima mke wangu, unajua haya mambo yanatakiwa kutumia akili sana na kutafakari, sio kutumia hasira. Sikiza nikwambie. Ninakubali kosa hili limevuka mipaka, lakini chuki haitaleta suluhisho kwa sasa hivi. Yaani suluhisho tunalolitafuta hapa halitatuletea kwa kuanza kuchukiana au kuletea maneno sijui ya kashfa au kuleteana maneno ya vikwazo. Haitatusaidia kitu chochote. Tunapaswa kutafuta ukweli wote.
Jamani, au tu acha tu niseme ukweli jamani. Tusizunguke sana kwenye mbuyu. Ukweli ni kwamba nilimpenda Aisha kabla hata sijajua ni nani. Nilijua ni kosa, lakini moyo haukusikia, yani ulinizidi tu nguvu jamani. Kama vile nilivyosema, mapenzi ni nguvu isiyokuwa na akili.
Sasa we Komba, hivi? Na sasa ndo unataka kubaki hapa eti eh? Kwa hiyo yani sielewi, yani unataka mbaki hapa mlee hiyo mimba au nini sasa? Eti Komba, Mlee mimba yako mbele yangu au sio?
Mboga anataka kuyakanyaga tena.
Kumekucha, kumekucha.
Aisha, kuna ujumbe nataka nikupe kwanza kabla siku ya kesho haijakucha.
Jamani, nini tena jamani? Kuna nini tena kimetokea kwani?
Aisha, usiogope, hamna kitu kibaya kilichotokea, ila ni mimi tu ndo nataka niondoke hapa.
Jamani, kwa ndo nataka uniache peke yangu?
Aisha, unajua nini? Mimi nahisi umbali ni tiba kubwa sana, yaani tiba pekee ambayo ndio itatusaidia kwa sasa. Sasa yani mimi nikiondoka sio kwamba nitakuwa nimekutoroka. Nilifanya kosa, lakini sasa yani sitakutoroka kabisa, siwezi kutoroka. Nitarudi tu pale mtoto atakapozaliwa, yani punde atakapozaliwa mtoto mimi nitarudi.
Hivi Komba, unajisikia kweli? Hivi unajua wakati wote kila unapoondoka moyo wangu mimi unakufa kipande kimoja kimoja. Je, sasa hivi unaposema unaondoka kabisa, sasa moyo wangu ndo utakuwaje mwenzio?
Sasa Aisha, nikiendelea kubaki sasa ndio utazidi kuteseka zaidi. Yaani utaendelea kuteseka zaidi. Yaani nikibaki hapa kwako wewe itakuwa mateso, maana watazidi kukuandama. Bora nisipokuwepo, labda nahisi kutakuwa hata na haueni kwako, na mimi ndo nakuonea huruma wewe saizi.
Siamini kama nyumba ndo imefikia kiasi hiki sasa. Hali sio hali. Inapelekea mpaka sasa tunachukiana na wengine wanaanza kuondoka. Sasa huyu Komba anavyoondoka, yani ina maana gani? Maana sasa sawa, naona kama kuna uhaueni fulani hivi na utulivu utatokea sijui. Mbona simu inaita? Afu namba ni ngeni, sijui nani, masuala ya namba ngeni siku hizi mimi naziogopa yani kwa tukio hili linaloendelea. Halo.
Halo Halima, umefanya makosa makubwa sana kumruhusu Komba aondoke hapo nyumbani. Umekosea sana.
Wewe ni nani tena? Afu masuala ya kutishana tishana ni ujinga jamani.
Hem, penda kujitambulisha. Jitambulishe kwanza, wewe ni nani? Tukutambue, alafu ndio uendelee kuelezea hayo mambo.
Kwa sasa huna haja sana ya kutakiwa kunifahamu. Halima, ni hivi, umekosea sana. Wakati utakapokuja kugundua ni nani anayekulinda, utakuwa umechelewa sana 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 sana.
Hivi huyu mtu ni nani jamani anayetufuatilia fuatilia kila saa kwenye familia yetu? Hivi jamani, kuna nini kinachoendelea? Mbona yaani siri inazidi kuongezeka tu, vitu havieleweki. Si ni nani huyu tena jamani?
Mke wangu Halima, ni nani wewe alikuwa anakuongelesha kwenye simu? Maana nilikuwa nasikia kama ni mtu fulani mnasigishana sigishana mnabishana hivi. Ni nani wewe anaongea na wewe kwenye simu?
Yaani mume wangu mimi mwenyewe sielewi. Yaani huyu mtu inaonekana ni mtu fulani anatufahamu sana. Na hii namba hii mume wangu nikiangalia hii ishanipiga kama mara kadhaa huko nyuma hivi. He. Na mtu huyu yani kila siku ni vitisho vitisho. Yaani yeye haendi kwenye point ya kusema anajitambulisha, ila yeye kila saa point yake ni wewe sijui hivi, usifanye hivi, sijui ni nini. Yaani kama anatufahamu na anajua kila kitu kinachoendelea kwetu hapa. Yaani sijui ni nani huyu jamani anajua hii siri jamani. Na kwa nini anatusumbua hivi? Afu sijui, lakini sauti ni ile. Yaani ilikuwa kama ya mtu ninayemfahamu. Ngoja. Yaani sauti kama inaanza kunijia kichwani hivi.
Kumekucha, kumekucha.
Lakini subiri.
God have mercy upon us. Eh? My Lord, I wonder. God have mercy upon us.
Mume wangu Kimaro, leo ni siku ya tatu. Komba haonekani. Sijui hata nini kitakuwa kimemkuta jamani. Hata kupiga simu, hata kutujulia hali. Ndio ametuchukia kiasi hiki.
Mke wangu Halima, kwa ninavyojua mimi, lakini Komba alisema atarudi. Alisisitiza kabisa kwamba atarudi. Kwa hiyo sina wasiwasi sana, lakini sijui kwa nini yuko kimya sana hivi.
Hata kama atarudi jamani, hii nyumba haitakuwa vile vile. Yaani haitakuwa ile ile, haitakuwa ile ile kabisa. Aisha, afadhali umekuja. Vipi, unaendeleaje? Jamani, mimi moyoni mwangu jamani, mimi naona tu kila siku afadhali ya jana. Mama Halima, ninaweza kuondoka hata kwa muda tu. Watu watanipiga mawe nikizalia hapa jamani. Hutaondoka mahali popote Aisha. Hiyo mimba ndio ushahidi wetu. Sasa uondoke ili sasa nini kitokee? Uondoke ufiche ushahidi ili siri ziendelee kuongezeka. Hapana Aisha, huwezi kuondoka hapa kwa kweli.
Jamani, mke wangu Halima, hebu acha kuongea basi kama tuko mahakamani. Yaani unaongea na mtu utazani unamhukumu vile. Kwani wewe huyu ni kuku wako au ni ng'ombe wako au ni mbuzi? Wewe unamfuga huyu. Usi ana uhuru wa kuamua kuondoka kwenda kupumzika kwao au kuamua kufanya kitu chake yeye anachojisikia. Kama anaona kwamba anataka kwenda nyumbani kwao kidogo akasalimie au akakaekae kidogo alafu atarudi, basi mpe tu ruhusa aende bwana. Usiweze kumfanyia mtu utesaji utesaji. Huyu ni binti anateseka bwana.
Sitaki majibizano wala sitaki kuelezewa elezewa zaidi hapa nilivyoongea. Hataondoka popote wala haendi popote. Nimeshasema hivi, Aisha atabaki hapa kwa sababu ya ushahidi wa mimba yake, lakini si vingine. Sitaki kabisa hata kuelezea na wewe Kimaro. Tena ukae kimya kabisa. Unahusika kwenye hili jambo, lazima ushahidi upatikane.
Kumekucha, kumekucha.
Huyu binti ndiye chanzo cha maumivu, yaani ndio chanzo cha maumivu haya yote yanayoendelea hapa. Yaani mimi kila siku najiuliza hili swali, si kwa nini Mungu alinichagua mimi kupitia haya yote jamani? Kwa nini lakini? Mbona mimi natapata tabu hivi na hakuna kuniolea hata huruma? Yaani hata siamini nimekuja kuwa mfungwa kwenye familia ya mtu mwingine. Yaani kweli mimi nijua nitakuja kuwa mfanyakazi, maisha yangu yamekuja kuwa vitu vya ajabu kabisa. Kweli mtoto wangu mimi ndo akuja kuzaliwa kwenye haya maisha. Mtoto wangu anakuwa jaribio la kuangalia madhaifu ya watu. Mtoto wangu anasubiriwa eti ndio nitakuwa utatuzi wa fumbo na siri. Kweli kabisa, kweli damu yangu mimi imekuja kwa hivi. Na sasa wamenichanganya, kumbe ni ndugu zangu tena jamani. Jamani. Nani tena ananipigia simu jamani? Kuna watu wasumbufu jamani. Alafu kumbe nilikuwa nimekaa mezani kule, ngoja. Alafu namba ngeni tena. Halo?
Aisha, ulifikiri Komba kaondoka? Ha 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 ha. Anafuatwa, na kwa jinsi anavyofuatwa, akikamatwa wote mtaumia.
Tafadhali niambie wewe ni nani? Mbona kila siku unapiga simu alafu hujitambulishi? Mbona kila siku ni vitisho jamani? Wewe hii namba hii ndio ulinitafuta. Alafu huwa hata Kujitambulisha, ujitambulishe, uwe ni nani?
Usijali Aisha, kuna siku utanifahamu, ila jua tu mimi ni mtu anayelinda damu ya familia hii. Msiendelee kuchokonoa historia, tafadhali sana.
Yaani siku ya kuja kumtambua huyu mtu huyu. Yaani, sijui hata itakuwaje yani.
Hivi mke wangu Halima, wewe hujiulizi hili swali? Unajua mimi ndo swali linalonisumbua sasa hivi. Yaani najiuliza, kuna jambo yani naona haliko sawa. Sauti ile ulioisikia usiku ule uliokuwa unaongea nao, unahisi ilikuwa ni ya nani kwani?
Mimi ni hisia zangu tu bwana. Yaani sio kwamba ni kitu muhimu kiivo. Mimi nilikuwa na hisi yani nilihisi kama nimewahi kuisikia hivi. Yaani ni kama ya mtu familia, yaani ni kama ya mtu fulani kwenye familia hivi.
Sasa mke wangu, tutafakari tu wote tuongee. Yaani kwa mfano, yani wewe ukiwa unatafakari kama yani kama vile unajaribu kufikiria. Wewe unamshuku nani yani kwenye hiyo sauti?
Bwana Kimaro, mimi nahisi kichwani mwangu yani ninavyotafakari. Yaani ninavyoona mimi sasa. Yaani mimi nitasema kile ambacho mimi kichwa changu kinafikiria. Sitashangaa kama Komba hajawa peke yake. Yaani kuna mtu nyuma yake, nahisi kitu kama hicho yani. Anacheza na mchezo fulani hivi mchafu hivi. Yaani anatuchezea kama vile anatuzunguka hivi na kama anatuchora tu.
Lakini mke wangu, mimi kwa jinsi ninavyofikiria, yani inawezekana huyu mtu hata sio mtu mbaya. Yaani sio kwamba ni mtu hatari, ikiwa kwamba anatutisha tu hivi hivi tu peke yake tu ili mradi tuogope tu tuwe na wasiwasi. Mimi ninavyoona, au labda mtu huyu, yani huyu mtu anajaribu aidha kutuonya, yani tusiingie kwenye hatari, sio kututisha. Yani mimi nahisi kama sio kwamba anatutisha tu peke yake.
My lord, I wonder.
Mtume roho yangu, jamani, usiku usiku sasa nani anagonga?
Wewe na yeye, kwa nini sasa unashtuka na wewe? Si vitu vya kawaida hivyo.
Vitu vya kawaida gani bwana na wewe? Kwani ulikuwa unategemea mgeni kuja saa hizi?
Mgeni gani sasa na wewe mke wangu bwana nimtegemea saa hizi usiku? Wewe bwana, wewe ingia tu moja kwa moja karibu.
Karibu. Mlango hatujafunga, wewe pita tu.
Jamani wapendwa, msiogope, ni mimi ndugu yenu Komba hapa, ndugu yenu wa damu Komba.
He, kumbe ni wewe Komba, umerudi na nini kimekukuta? Komba, umerudi?
We jamaa vipi? Uligongwa na treni nini? Mbona umerudi una mabandeji mwili mzima mpaka kichwani? He, yalikukuta manini tena huko jamani?
Jamani, ni stori ndefu sana, hata kuelezea yani inaweza kachukua hata wiki, maana ni kitu kimetokea tu ndani ya siku 3, lakini ni kama kitu cha wiki nzima. Nilikuwa nimeondoka, yani nilijaribu kuondoka, nikawa naenda mbali, yani nikimbie, nitokomee kabisa, yani nisirudi tena. Lakini nikaona kivuli cha mtu akinifuatilia, yani kivuli kama kinanifuatilia, lakini sijui ni nani. Yani naona kama kuna mtu ananifuatilia, lakini yani sielewi. Ndio nikapata majanga haya. Yani mimi mwenyewe nimeamka nimejikuta nina majanga kama haya, hata sielewi. Yani hapa nilipo nimekwama.
Hebu tuachane kwanza na hiyo wewe kukimbia, sijui kwenda mbali, sijui kwenda popote kutokomea. Hiyo ni akili yako na undezi wako wa kutaka kukimbia matatizo. Lakini mimi ninachotaka kujua, alikuwa anakufuatilia huyo kivuli sijui ni nani? Na sijui kivuli kinafuatiliaje mtu jamani. Yaani hiyo ndo kituko cha kuanzia hapo. Hiyo kivuli ni nani?
Mbona kimvuli jamani? Mbona balaa hili? Kupatwa kwa kimvuli. Haya tuambie ni nani alikuwa anakukimbiza tena? Maana mbona hii jamani, kila siku story mpya. Ila Komba.
Hata mimi nilijua tu kuamini itakuwa ngumu, maana yani hivi vitu ni vituko. Yani shemeji Halima, yani ndugu yangu Kimaro, yani mimi nachoambia ni kweli jamani. Nilikuwa nafuatiliwa kweli na mtu simjui, yani kivuli hivi, kila nikigeuka nyuma nilikuwa naona kivuli. Hata mwenyewe sijui ni nani. Kila nilipokuwa nageuka niliona mtu kivuli. Nilihisi kama baba hivi ananifuatilia.
Baba une ashaanza kuwa mwenda wazimu huyu. Umeshaanza kuwa mwehwe. Sasa unatuambia nini tena, ujinga gani huo? Baba kashafariki tokea zamani huko, anakufuatilia wewe kama nani? Na anakufuatilia ili iweje? Una nini? Ila Komba,
Wewe jamaa, hebu kuwa serious basi. Yaani watu wazima tumekaa tunakusikiliza, unatuelezea habari zako za kivuli kimekufuatilia. Maana sijui ni baba sasa hivi tena. Yaani hivi una nini wewe lakini?
Hapana jamani, ndugu zangu wapendwa, naomba tu mkae mnielewe jamani, tafakarini na nyinyi. Lingewakuta jambo kama hili mngesema nini? Mbona nimekuja na mabandeji? Sasa nitafiki mpaka mabandeji jamani. Nitakuja kweli nimejipa ajali mwenyewe. Mimi mwenyewe nimeshtuka tu, nimeshangaa nimevaa hivi. Yaani hapa nilipo hata sielewi imekuwaje kuwaje. Lakini labda maybe niwaelezee hivi mtanielewa. Shemeji Halima, ni hivi, kuna kitu baba hakuwahi kutuambia.
Kuna mtu aliyewahi kufukuzwa na familia yetu zamani na sasa amerejea.
Masikini yao. Hii familia wanafikiri wanajua siri ya damu, lakini hawajui chimbuko la laana. Muda unakuja, damu lazima italipa damu.
Sijui mtoto wangu atazaliwaje huyu. Namuonea huruma jamani. Mtoto wangu, je, utazaliwa kwenye giza au wewe ndio utakuwa nuru ya familia hii? Labda mimi sijui. Kweli balaa jipya.
Une sijui karudi kufanya nini jamani? Anakuja tu kutuletea mitihani isiyokuwa na kichwa la mkia hapa.
God have mercy upon us. My Lord, I wonder.
Hivyo wewe Komba wewe, ulisema jana kuna mtu wa zamani wa familia anawafuatilia. Ehe, huyo ni nani hasa? Hem, tuelezee vizuri tukuelewe.
Unajua nini shemeji Halima? Ninachokuambia ni ukweli kabisa, mimi siwezi kukudanganya, itanisaidia nini? Unajua nini, ngoja nielezee hivi sasa mtanielewa. Nilipokuwa nasafiri kwenda kwa mama, yani mama mkubwa kule Morogoro, nilikutana na mzee mmoja. Aliniambia kuna mtu alifukuzwa kwenye ukoo wetu. Yaani enzi hizo zamani zamani, kuna mtu alifukuzwa kwenye ukoo wetu miaka mingi iliyopita. Kwa kosa kubwa. Sasa nadhani hilo jambo pia ni chanzo cha tatizo.
Hivi Komba huaga una matatizo gani kwenye maisha yako? Hivi kwa nini unapendaga kuweka vitu yani kwenye mabano mabano, yani unaikaga vitu vya mafumbo mafumbo? Vinakusaidiaga nini wewe kwenye mambo yako? Hivi uwezaji kuenda kwenye mstari ulionyooka? Unapenda kuzunguka zunguka mbuyu. Hebu si uende kwenye jambo lililonyooka, elezea bwana ni kosa gani hilo lililotendeka mpaka mambo yote yanatokea hivi bwana.
Sasa Kimaro, unalalamikia nini? Wewe elewa tu bwana. Kwa kula kiapo cha damu ndio maana yote yanatokea. Aliahidi familia hii haitapata amani mpaka kosa yani hilo kosa lilipwe. Yaani kosa hilo la kiapo, yani walikula kiapo cha damu, mimi ndo ninavyojua. Kwa kuna kosa limetendeka.
Ila Komba, yaani unapenda kutuwekea mambo magumu magumu. Hasa kosa gani?
Kosa lenyewe sasa ndio balaa yani. Yaani hata mimi mwenyewe nashindwa kuelewa yani, ila wanavyosemea kosa hilo lilihusisha mtoto wa nje ya ndoa.
Wewe mtoto wa nje ya ndoa?
Lakini wewe Komba usije ukawa unatutia changa la macho hapa. Una uhakika na unachokisema kweli? Usije ukatuchanganya hapa tukaanza kupata stress, alafu kumbe jambo lenyewe huna uhakika nalo. Una uhakika na unachoongea kweli?
Sasa Kimaro, mimi nitaongea uongo ili unisaidie nini? Mimi ndi hicho ndo nilichosikia. Yaani mimi hicho ndo nilichosikia. Masuala ya kwamba najua sana, unaelewa vipi? Mimi sijui bwana. Mimi hiyo habari ndo nimesikia iko hivyo. Hilo ndilo ninalolijua na ndilo nililolisikia. Na yule mzee alisema mtoto huyo bado yuko hai ndani ya nyumba hii.
Kweli majanga hayataacha kuisha humu ndani. Mama mama mama.
God have mercy upon us.
Kumekucha, kumekucha.
My Lord, I wonder.
Halima mke wangu, tangia jana umekuwa kimya sana. Yaani umekuwa kimya kweli kweli. Kwani kuna shida gani lakini? Hata mimi pia mume wako sasa unaninunia, hutaki kuongea na mimi. Kwani kuna tatizo tena?
Yaani hata mimi mwenyewe kuna kitu changu ambacho yani sijui Kimaro utanielewa, lakini kuna kitu changu na mimi pia yani nataka tu unielewe, nilikificha kwa muda mrefu sana. Nilificha kwa miaka yote hii.
Ulinificha miaka yote hii? We mke wangu Halima, unataka kusema nini? Kitu gani hicho?
Kimaro, naomba tu unielewe. Usije ukanikasirikia. Yaani ni hivi, kabla hujanioa nilikuwa na mwanaume mwingine. Nilipogundua nimepata ujauzito, nilimwomba mama aendelee kulea mtoto. Nilikwambia nilimpoteza, lakini ukweli ni
We Halima, usiniambie.
ndiyo Kimaro, huyo Aisha ni mtoto wangu.
Hey. Yaani haya mambo sasa ndio yanazidi kuwa machungu, yani yanakuwa mazito. Hey. Yaani kumnyanyapaa kote kule mtoto wa watu kweli ndo haya kweli tunakuja kuyagundua saa hizi. Hey, yani we Halima wewe.
Hata mimi inaniuma.
Hivyo Halima mke wangu, unajua umefanya nini lakini? Yaani umefanya ujue kitu cha ajabu sana. Yaani huo ni ukatili. Yaani ni ukatili tena wa ajabu mno. Tulimnyanyapaa kama mjakazi. Kumbe ni damu yako.
Usiseme hivyo Kimaro, unaniumiza. Yaani jamani, nilihofia utaniacha Kimaro. Niliona bora nifiche ukweli kuliko kupoteza ndoa yangu.
Hey, yani hili jambo hili, hey, sijui Aisha akija kujua itakuwaje. Hey.
Mama, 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 yani mama yangu mwenyewe alinificha akanifanya mtumwa. Wanaongea chumbani, wanahisi mimi sijasikia. Mi nimesikia, mlango hawajafunga, yani wananifanyia mi ubaya. Sasa ndo naelewa, sasa niko hata sielewi vizuri, sasa ndo naelewa. Kwa nini maisha yangu hayakuwa na amani? Laana imeanzia kwenye damu yetu kabisa yani.
Mtume, jamani, mtu ananipigia tena simu kijinga hivi, kushtuana tu.
Ananipigia simu angenijua nilivyo leo. Sina hata mudi kabisa yani.
Halo?
Aisha, sasa unajua ukweli, lakini kumbuka ukweli hauponyi kila mtu hata siku moja.
Wewe ni nani? Kwa nini unajua kila kitu?
Aisha, mimi ndiye niliyekuwa na ahadi na baba yako wa kweli. Nimekuangalia tangu siku unapozaliwa. Wakati umeshafika. Mambo yote kuwa hadharani, wala usihofu.
Jamani, hivi huyu ni nani? Anamjua mpaka babangu. Mi hata baba sijai kumuona. Yani haya mambo jamani, mbona yanazidi kuwa mazito.
Jamani, mimi leo nakuja kufunguka kabisa mbele yenu. Sasa nimeshajua ukweli na sitakaa kimya tena.
Aisha, naomba nikiri mbele yako. Please, naomba uniwe radhi mama. Nimekosea sana. Tafadhali nisamehe. Nilifanya makosa.
Yaani siamini ulinifanya niishi kama mjakazi. Yaani mama, nililia usiku na mchana nikidhani Mungu hanipendi, lakini kumbe ni damu yangu mwenyewe ilinifanya hivyo.
Aisha, tafadhali tuwie radhi mama. Tusamehe. Tafadhali tusamehe.
Hapana baba, huu sio wakati tena wa msamaha. Laiti kama mngejua, kuna kitu kingine kinakuja na sio kama yani, na sioni kama mnaweza kukizuia hicho.
We Aisha, we umejuaje?
Ni kwa sababu mtu aliyenipigia simu anasema baba yako si marehemu kama mlivyodhani, yuko hai na anakuja.
He? We Aisha, we unasema?
Unasema anakuja?
Hey, kila ukizani kwamba mambo yanaisha, hey, ndio kwanza yanaibuka mapya.
God have mercy upon us.
Hii nyumba hawajui imeingia katika janga zito sana, janga zito. Mara nyingi siri haifi, inasubiri tu wakati wake, na sasa wakati umefika.
Yaani saizi ndo nina wasiwasi kuliko hata vile mwanzo. Yani hata ili la kujua tu huyu ni mamangu kweli halinipi shida, lakini sasa hivi yani ninachoogopa, ikiwa kweli baba yuko hai, basi familia hii haitabaki salama tena tena.
Yaani nimebaki peke yangu sebuleni, yaani nasikia kabisa, yani moyo wangu hauna hata amani. Yaani hata kwenda kulala ninashindwa. Kweli nitalala leo? He, he, he.
Da, hata siamini kwamba majanga yametokea namna hii. Lakini wahenga walisema bandu bandu gogo la nani laweza kuisha, ama ni gogo lenye bandu bandu tukilimaliza laweza kuwa linamilikiwa na huyo mwenye bandu bandu. Wanasema gogo huisha bandu bandu. Je, bandu bandu ya nani inamilikiwa na huyo mwenye gogo? Oh, anyway bwana, hao wahenga na wenyewe walibabuaje haya maeneo, mimi hata sielewi. Ila hili jambo sasa hivi linakuelekea, tunaweza tukapukutika kwa kweli.
Yani sijui kama leo tutapata usingizi jamani. Mume wangu mwenyewe haji chumbani, sijui kwa sebuleni anafanya nini.
Leo sijui hata kama nitaweza kulala jamani.
My Lord.
Na wanaume wawili humu ndani, alafu wanaume suruali tu. Kwa hiyo ndo mnashindwa kufungua mlango au? Kwa hiyo mtu agonge ashinde hapo nje. Fungueni mlango bwana, mnaogopa ogopa nini sasa?
Ni kupitiwa tu shemeji Halima. Ngoja kwanza mimi nifungue.
We kipwidu wewe, tena ukalishe huo mpyundako hapo hapo, usiinue hicho kiuno chako kwenda kufungua mlango. Kiherehere tu, nyumba yako hii.
Kwani jamani huyo ni nani? Mbona tunabishana bishana tu wenyewe? Kwani ni nani jamani usiku huu huyo anakuja? Kuna mtu alikuwa na mgeni usiku huu?
Mimi hata sikumbuki kwamba nilikuwa na mgeni yote anayekuja usiku huu. Sijamwalika mtu mie.
Sasa basi si tumfungulie nyie, mbona twaisha kuongeleshana tu.
Ngoja kwanza nikamfungulie.
Mumfungulie nini bwana? Kama mtu alikuwa na miadi na mtu hapa, acha ingie mwenyewe sasa tumuone live live. Mumfungulie nini, mumchungulie huko afu muache huko huko? Hakuna. Ngoja nimkaribishe. We karibu pita bwana, mlango uko wazi huo.
Jamani, hivi kumbe mlango haukufungwa saa zote hizo? Wewe kwamba wewe ndio wa mwisho kuingia.
Hata mimi mwenyewe nashangaa. Uenda wazimu umenianza nini? Mbona nakuwa msahaulifu sana?
Muda mrefu sana Halima, habari yako?
He? Wewe Hamisi, kumbe bado uko hai?
Eh?
He? Jamani?
Huwa wanasema waliokufa hawarudi, lakini mimi sikufa, mimi niliachwa.
My Lord, I wonder.
Katika maisha ya kawaida niliwazoea mimi, yani najua kabisa fika. Watu huwa wakifika majumbani kwa watu wanaanza kwanza kujitambulisha, alafu ndio wanaendelea sana na mazungumzo ya kawaida. Wewe ni nani unaingia hapa usiku huu? Ndio Kimaro, nimekuelewa vizuri sana. Ni kweli kabisa, ukifika kwenye majumba ya watu ni lazima uanze kwanza kwa kujitambulisha, alafu ndio uendelee na mazungumzo mengine. Mimi ndiye babake na Aisha. Umesema babake na Aisha?
Eh?
Hapa kweli kimezidi kuumana.
Sasa muda wote huo ulikuwa wapi? Eh? Na sasa hivi ndo unajitokeza. Yaani hivi wewe kweli kabisa, yani mzee mtu mzima namna hiyo, unaingia kwenye majumba ya watu tu unaanza kusema eti wewe ni babake Aisha. Yaani ulikuwa wapi siku zote hizo? Na sasa hivi ndo unarudi baada ya miaka yote hii. Ni kweli Kimaro, siwezi hata kukataa hilo hata ukinilaumu. Kweli nakubali kabisa na ni haki kabisa kulaumiwa. Kwa sababu damu yangu inalia, ndio maana nimerudi. Niliahidi kuirudia hii siku, yani kuna siku nilisema lazima nitairudia tu damu yangu, sitaiacha hivi hivi. Na hiyo siku ndio hii.
Yaani kimaukweli kabisa Hamisi, mi nielewe tu, mi nilizani umefariki. Nilijaribu kuanza upya mwenzio.
Yaani usivoogopa wala kuona aibu. Yaani wewe mwanamke kweli una uso mgumu kweli kweli. Yaani hufai kabisa wewe mwanamke. Ulianza upya. Yaani unajitetea kabisa ulianza upya kwa kunificha mtoto wangu, kwa kumfanya mtumwa ndani ya nyumba yako. Ha?
Yaani baba, mimi nilikujua kwa jina tu. Kwa nini uliniacha miaka yote hii?
Najua ni ngumu sana kunielewa Aisha. Yaani hutanielewa kirahisi, lakini mimi kama babako naomba tu unielewe. Sikuwa na chaguo mwanangu. Nilifukuzwa na ukoo wa kina Kimaro. Walisema mimi si wa heshima. Kwa hiyo niliondolewa, nilipoteza kabisa kila kitu.
Wahenga wanasema tugange yajayo ndwele si yaliyopita. Hivi ni hivyo kweli? Ndwele ya nani ambayo tunaweza tukaiganga alafu tukaacha yaliyopita? Je, yajayo tugange ndwele si yaliyopita. Yaliyopita tugange yajayo si ndwele. Ndwele ipi hiyo inayomilikiwa na yaliyopita ambayo yajayo tuweza kuyaganga? Anyway, wahenga nao bwana, mambo mengine walikuwa wanatuchanganya kweli. Sasa hapa yani mimi ninachomaanisha, Hamisi, wewe fanya hivi. Mambo ya zamani ni hivi. Tuachane nayo bwana. Tugangeni mambo mengine. Yani tuendelee na mambo ya sasa hivi. Hayana maana tena hayo.
Ndiyo ninaelewa. Mnataka tugange yajayo tuache yaliyopita. Ni kweli kabisa. Ndio maana mnaishi kwa amani ya uongo, wakati damu ya Aisha ililaaniwa kwa siri zenu.
Hiki kizaizai hiki sijui kama kitaisha kwa kweli.
God have mercy upon us.
Yaani maisha yangu mimi jamani kama maigizo. Yaani sijui naishije. Yaani sasa hizi tena baba kaja. Mara sasa hii mimba yani sijui yaani nitazalilika mimi jamani kwenye hii familia. Yaani mimi hata sielewi. Mara Kimaro na
Na huyu Komba ni ndugu zangu, mara saizi mama ni huyu Halima ni mama yangu, saizi baba kaja, yani vitu havieleweki. Yani nimevurugwa.
Mwanangu Aisha.
Baba, mbona umekuja huku chumbani?
Usiogope mwanangu Aisha jamani, nimekuja kukuangalia na kuzungumza na wewe. Nina uhuru sasa hivi. Kwa nini nisingie chumbani kwako? Wewe ni mwanangu. Na nimekupoteza kwa muda mrefu. Nimeona umekaa chumbani muda mrefu, nimeona hapana, ngoja tu nikufuate huku huku.
Yaani mimi kwa sasa kwa kweli sioni nani wa kumwamini tena. Yaani sina wa kumwamini tena mimi. Yaani baba, naomba tu nielewe kwa kweli. Yaani siwezi kuamini wewe wala siwezi kumwamini mtu yoyote tena. Unajua mama alinionyesha chuki. Sasa yani na baba hakufikia alinitumia. Na sasa wewe ndo unajitokeza, unarudi na siri nyingine tena.
Aisha mwanangu, ninaomba tuwe na utulivu na unisikilize tu kwa makini. Nilitaka kukuona kabla sijapotea tena, maana ninaondoka, lakini kuna kitu ninapaswa kwanza kukuambia ili niondoke kwa utulivu.
Jamani, baba, ni nini tena hicho?
Ni hivi Aisha, mimba ulionayo si tu matokeo ya kosa, bali ni ufunguo wa siri kubwa sana sana sana. Mtoto huyo atazaliwa akiwa na alama sawa na ya kwangu, alama ya ukoo wa damu iliyolaaniwa kabisa.
Sasa unamaanisha nini jamani?
Aisha, ni hivi, ukimzaa mtoto huyo utavunja kiapo cha damu kilichowekwa miaka mingi iliyopita, lakini gharama yake itakuwa kubwa sana, tena sana. We jamaa, naona leo umefanikiwa kulitoa hilo bandage kichwani, afadhali kwa kweli. Lakini hayo macho yako sasa. Hi? Kwani na macho pia walikurarua?
Mimi mwenyewe namshukuru Allah kwa kunisaidia kwa kweli. Haya macho kwani yana shida gani? Si ni bora naona. Maana nilivyokuwa naona jicho moja, yani nilikuwa naona kama vile nimeshakuwa mwenda wazimu. Bora hata angalau haya macho yabaki hivi hivi, lakini nione tu macho yote mawili. We!
Na bora hata alivyotoa ile bandage jamani. Maana nilikuwa nahisi kama na jambazi humu ndani mvuta bangi.
Lakini yote 9, 10 leo asubuhi bwana nilivyokuwa nimeamka, si nikafika hapo mlangoni kuangalia hivi chini nikakuta karatasi fulani hivi ndani, yani niseme bahasha, ndani kuna karatasi ndogo imeandikwa kwa kalamu. Imeandikwa mtakachopanda ndicho mtakachovuna, muda wenu wa siri umeisha. Niliogopa kweli kweli jamani.
Muda wetu wa siri umeisha? Hiyo karatasi imeandikwa na nani?
Yaani bila shaka huyu atakuwa lazima ni huyu mzee Hamisi huyu. Huyu Hamisi huyu.
Jamani, mimi nafikiri vingine. Au kuna mtu mwingine jamani anajua siri yote. Ndio maana tuandikia hivyo. Maana sasa sijui itakuwaje? Maana sasa mbona mambo yanazidi kuwa magumu hivi? Shemeji Halima unatushtua jamani na simu yako hiyo.
Wewe kipindi wimbo acha kushtuka ujinga hapa. Unakuwa kama mtoto mchanga. Yaani unashtuka shtuka unashtuka nini sasa? Simu ya mwenzio iite wewe ushtuke. Huyu naye nini?
Huyu mwenzio Kimaro ana matatizo huyu. Ngoja nipokee kabla haijakatika. Afu namba ngeni. Afu hii namba ni kama ile ile. Halo?
Halima, hivi kweli mnafikiri siri inaweza kufichwa milele? Mtu mmoja lazima atoke kafara kabla ya mtoto wa Aisha kuzaliwa. Yaani hiyo ni lazima itokee na hata mfanyeje.
Jamani, kuna kutolewa kafara tena?
Jamani, mbona inazidi kuwa balaa? Kafara gani tena jamani inahitajika? Jamani, kwani kuna shida gani?
Sasa ndo naelewa kuvuna tulichopanda, yani kile kilichoandikwa kwenye kikaratasi. He, nadhani ndo kinaanza kutafsiriwa.
Kumekucha, kumekucha.
Yaani hata siamini. Kila kitu saizi kinaniangukia mimi tu. Sasa babangu yuko hai, lakini dunia inavyoniangalia kama ni mtu mwenye hatia.
Elewa tu, wakati mwingine Aisha, damu ya familia ni mzigo kuliko laana.
Sasa baba, kwa mfano nikikataa kuzaa mtoto huyu, nini kitatokea? Kwani mimi naona kama vile nifanye njia nyingine basi.
Kwa hilo Aisha, ukiamua ni hivi, utaangamiza familia nzima na ukoo wote. Aisha, ni hivi, huyo mtoto ndiye urithi. Ndiye urithi, lakini pia ndiye mwisho. Kwa hiyo wewe nakushauri tu, fanya maamuzi yaliyo sahihi, usipotee kwenye njia hata kidogo. Hii nyumba hawaelewi kinachoendelea na hawako serious kabisa na mambo ya muhimu. Sasa bora tu iwe hivyo hivyo itakavyokuwa. Damu, laana na kweli vimeanza kuchanganyika na hakuna atakayepona hadi mtoto huyo azaliwe. Yaani jamani, mke wangu Halima, hivi unajua kila kitu kimebadilika kabisa yani. Yaani kimebadilika kabisa kila kitu yani. Tangu ule mzee arudi.
Hata hewa ya nyumba hii yani sasa hivi ni nzito. Yaani hata kuvuta hewa humu ndani yani huyo mzee Hamisi yani ni bora hata asingerudi jamani.
Yaani we Kimaro wewe, acha tu. Yaani laana inatuzunguka. Yaani Kimaro, kila tunachojaribu kuficha kinaibuka upya. Yaani
Sasa kwa upande wangu mimi najiuliza, ule ujumbe ule, yani halafu ule ujumbe uliofika jana, kile kibahasha kile kikaratasi kilichokuwa ndani ya bahasha, nani aliutuma? Yaani mimi mpaka saa hizi ndo swali langu kubwa ninalojiuliza, yani nani katuma ule? La haula, tumekwisha kabisa.
Ila jamani tusitie shaka sana. Mimi nafikiria kivingine kabisa. Yaani mimi hapa naona huu ni mchezo huu wa akili. Kuna mtu anataka kutuvunja. Yaani kabisa anataka kuvunja hii nyumba. Na anaelewa kinachoendelea. Na anatuchora tu. Na ndio maana kunapigwa simu za ajabu ajabu zisizoeleweka na wakati huo tena viujumbe ujumbe vya kijingajinga. Hapa kuna mtu anatuchezea hapa kweli.
Jamani, hapana baba. Hii si akili ya mtu wa kawaida. Kuna kitu kingine zaidi. Yaani hapa tukisema kwamba hii ni akili ya mtu wa kawaida hii, hapana, tutakuwa tunajidhulumu nafsi wenyewe. Yaani mimi nahisi kuna mtu yani tena wa kawaida tu kama sisi, lakini anajua kila kitu hapa.
Jamani, hizo simu zenu jamani, mwe mnaweka vibration, mtakuja kutuua roho zetu. Mambo yenyewe yanaendelea magumu, yanatuchanganya akili. Bado na simu zenu ziite kwa nguvu. Ah, bwana wekeni vibration bwana.
We Kipwidu, huo ni uenda wazimu wako mwenyewe ndio utakuua. Masuala ya kushtuka tu simu ikiita ya mtu ndo nini? Kwa hiyo watu waweke vibration wasisikie simu zao eti kwa sababu wewe unashtuka shtuka. Kufa na huo ugonjwa wako wa moyo wa uoga uoga.
Tunashangaa si? Yaani mtu simu yake sita kidogo tu, kitu kijitu eti kinashtuka. Unashtuka nini sasa? Kipara tu. Aisha Mwaya, ongea na simu Mwaya, hata usiogope. Pokea tu, kuwa huru. Sawa mama. Alafu namba ngeni ile ile ya siku zote jamani. Halo?
Halo Aisha, dakika zinahesabika. Ukitaka ukoo wenu uokoke, damu moja lazima imwagike kabla mtoto wako wewe mwenyewe hajazaliwa. Kwa hiyo zingatia hilo sana.
Kumekucha, kumekucha.
Kweli familia tumeyakanyaga.
Kweli huyo mtu hana masiara. Kwa kweli hana masiara kabisa, amemaanisha anachomaanisha. Huyo mtu sijui anamaanisha nini, lakini damu moja lazima imwagike. Yaani ina maana kuna mtu lazima aondolewe, aondolewe mpyunda dunia hii, aondolewe kipepe mnyegezo kiondoke kwenye hii dunia.
Hapa hakuna damu yoyote itakayomwagika bwana. Afu Komba, hebu acha kututiatia uoga uoga hapa. Hakuna cha kafara wala nini. Ni kama mtu kamoja tu hapa kanataka kutupanda kichwani. Hakuna kitu chochote. Wewe mtu kashatusoma. Sisi ni waoga, alafu tunamzingatia sana. Hakuna damu yoyote itakayomwagika. Wote mtulie.
Lakini Kimaro mume wangu, kumbuka vifo vya kafara huwaga havitangazwagi, wala vifo vya laana huwa havitangazwi, vinatokeaga ghafla tu. Yaani utashangaa mtu ghafla tu kaondoka. Tuwe makini.
Mwanzo nilifikiri kurudi kwangu kutaleta angalau uponyaji. Yaani nilifikiri kabisa kwamba nikirudi basi kuna mabadiliko yatatokea na amani itarejea. Lakini kumbe kumezidisha machungu. Yaani naona kabisa hata moyo wangu hauna raha tena. Sasa kwa mujibu wa hii laana, yani ni kwamba mtoto atakayezaliwa ni mtoto mchafu. Mtoto mwenyewe kashachanganyikana na madamu ambayo nyuma yake amechanganyikana na ndugu tupu ndo waliomsababisha yeye atokee. Yaani ili kusafisha sasa hii laana ni lazima, yani ni lazima laana ya damu itaisha tu mtoto wa damu safi atakapozaliwa. Lakini damu safi ni ipi sasa? Hapo ndo mtihani unapoanzia. Hapa swali la msingi linalobaki, je, Aisha atabeba baraka au kifo? Huo ndo mtihani huo. Sijui ni nani wanayegonga na yeye. Hebu pita basi, mlango uko wazi huo.
Mzee Hamisi, habari yako bwana? Samahani kwa kukuingilia huku ndani, sijui kama nitakuwa nimekuboa.
Ondoa wasiwasi Komba, wewe nenda tu kwenye pointi, wala hata usiogope.
Ndugu Hamisi, Mzee Hamisi, mimi nilikuwa na wazo na nani eti wazo tena. Nilikuwa na swali nauliza, mimi naomba tu niambie ukweli wote, yani kwamba hii laana yani ni ya nini hasa? Yani twende kwenye point, yani ndio hivyo kwenye point nimeenda, ya nini hasa?
Komba, haya mambo ni mazito sana. Hata mimi mwenyewe namna ya kuyatatua sasa hivi yananishinda. Yaani ni hivi, ni deni langu, amini ni deni ambalo ni deni la damu, lakini linahusiana na mimi. Yaani ndio maana nimeanza na kusema ni deni langu lililoachwa miaka mingi. Kimaro alichukua mali yangu, akanifukuza. Sasa hilo ndio chanzo kilipoanzia hapo. Na ukoo ukapiga kiapo cha damu. Mwana wa Hamisi, yani mwana wa Hamisi ambaye ni mimi, sawa, hata pumzika hadi damu ipatikane. Yani in short, yani sasa hivi haiwezi kueleweka mpaka damu ipatikane, na mimi mwenyewe hata kuitatua sasa nashindwa.
Yaani mzee Hamisi, yani unamaanisha yani ukoo wetu wenyewe ndio ulilaani familia yako?
Ndio ninachokimaanisha hapa. Yaani hicho kwamba unachokiongea ndicho ninachokimaanisha mimi. Na sasa damu hizo mbili ziko ndani ya tumbo moja. Na mtoto wao, yani ni mtoto huyo sasa wa Aisha. Tunaona sasa ni damu mbili hizo. Yaani Aisha mwenyewe pamoja na mtoto aliyeko ndani yake.
God have mercy upon us.
Yaani nilizaliwa bila kujua baba ni nani. Sasa nimejua, lakini nimebeba mzigo wa vizazi. Mungu, kwa nini mimi? Siku zinavyozidi kusogea, naona kabisa wakati wa damu unakaribia. Sasa je, natakiwa kuchagua mwenyewe atakayelipia hilo deni? Ni hilo ndo tatizo ninalowaza hapa. Hii si ndoto tena. Kila nikipumua naona kivuli chake kabisa cha mtu anayetaka kuchukua hii damu. Yaani sijui nifanyeje. Mtoto wangu, kama kweli wewe ni tumaini, usiwe hukumu kwangu basi.
My Lord, I wonder.
Jamani, mimi usiku nimeota ndoto mbaya. Yaani nilimwona mtu akitembea ndani ya nyumba hii akiwa amebeba kisu na sijui kusudi lake ni nini.
Eh?
Yaani sikuelewa kabisa, nikashtuka ndotoni.
Na wewe mke wangu, na wewe ushaanza masuala yako ya uoga uoga. Hizo ni ndoto gani sasa na wewe unaota? Acha hizo ndoto zako bwana. Hizi ni hofu zako tu. Hakuna kitu kitakachotokea bwana. Mtu gani katembea na kisu? Kwani wewe umeona humu ndani kuna mtu ameshika kisu? Au kuna mgeni kashika kisu? Hata huyo Hamisi mwenyewe kaingia mwa hajashika kisu. Acha uoga bwana.
Lakini Kimaro, hilo ni jambo la kuzingatia unajua. Yaani tangu ule ujumbe ulipoanza, yani kile kikaratasi tulivyokisoma, yani vitu vya ajabu ajabu vimeanza kuonekana. Huwezi kuamini, jana usiku maji yalikuwa yamekatika humu ndani. Nikasema ngoja nitoke nje niende kwenye kisima nikachote. Nilipoingia kwenye kisima bwana we, maji si yamekuwa mekundu jana usiku. Yaani yalikuwa mekundu kama damu.
We, usiseme mekundu kama damu. Ina maana damu imeshaanza kujibu.
Kumekucha, kumekucha.
Wewe Aisha unataka kusemaje?
Hata mimi nimeota ndoto hiyo hiyo. Yaani kuna kitu kinataka mtu aende hapa.
Eh?
Ili wengine waishi.
Hebu jamani tuwe na utulivu. Alafu tuacheni jamani kupaniki paniki. Jamani tusianze kuamini mambo hayo. Tukianza kuamini hayo mambo yatatupeleka kubaya. Yaani tutaanza na sisi wenyewe kuanza kuchaguana humu nani aondoke, nani abaki. Kuna mtu anataka kuondoka hapa damu yake ndio iwe malipo.
Hivi mama, unadhani tena nina uoga mimi? Yaani mimi siogopi tena na sasa hivi hata hofu sina. Unadhani nina muda wa kubaki eti na hofu? Ha? Wakati damu inanipigia kelele usiku kucha. Hilo tena mimi limeondoka ndani yangu. Kama nyinyi mnaendelea kuhofu, endeleeni kuhofu, lakini mimi hapana tena.
God have mercy upon us. My Lord, I wonder.
Bado tu hawatambui kwamba mmoja wao lazima ataanguka usiku huu kabla jua halijachomoza. Wamelala, wamepumzika, wamejisahau kabisa kwamba ndio mwisho wa wakati wao. Lazima kafara ijibu, lazima damu ilipe, na haitawezekana kuachiwa hivi hivi. Lazima ni lazima, hata iweje. Lahana ichagui, inaanzia kwa uongo, lakini pia kwa uongo unaoendelea kuzidi kuwa mkubwa, inaishia kwa damu kubwa. Hawalijui hilo, lakini hili sasa limewala.
Eh?
Nilishajaribu sana sana sana. Yaani nilijaribu katika kila njia. Nilijaribu kuzuia yote haya, lakini tayari ameshajitokeza. Sijui hata tutasolve vipi tena haya mambo.
Wahenga wanasema mwana si wako utakuta chelea chelea. Hivi ni hivyo kweli? Mwana wa nani ambaye si wako ambaye waweza kuta chelea chelea au chelea chelea ya mwana ambaye si wako, je, waweza kuikuta? Eti si wako mwana utakuta chelea chelea, au utakuta si wako mwana chelea chelea, au mwana chelea chelea utakuta si wako.
Wewe naye hebu tuondolee masuala ya wahenga hapa bwana. Wewe hujui kabisa tuko kwenye mambo ambayo hayaeleweki, alafu natuletea masuala ya wahenga wahenga. Wahenga gani bwana? Na hebu tutolee ujinga wa kubwabwaje hapa.
Anyway Kimaro bwana, tulichelewa baba, tulishachelewa. Yaani tulichelewa mpaka saizi tumeshachelewa kila kitu. Yaani saizi naona tu ni matokeo ndio yatakuja kutuumiza. Yaani saizi tuzingatie tu matokeo namna gani ambavyo tutakuja kupambana nayo. Lakini masuala ya kuanza kurudi nyuma eti oh, sisi tujilaumu, oh sijui tulijaribu kuzuia, sijui nini.
Kumekucha, kumekucha.
Hakuna cha kuzuia tena hapa. Hapa ni matokeo tu Kimaro.
Nani baba Kimaro, mimi nilishasikia kwamba yani ilikuwa yani nimeambiwa ukisikia radi jua damu inaita. Nilifikiri ni hadithi tu eti.
Hivi unajua mimi bado na tatizo sana moyoni mwangu kujiuliza maswali machache machache. Yaani kwa mfano huyu anatupigia simu kila siku. Yaani tunasikia sauti yake tu hatumjui ni nani. Yaani mimi ndo hapo nachanganyikiwa. Alafu ile swala la barua mimi bado hajanitoka kichwani. Huyu ambaye alituachia tena barua. Alafu saa hizi vitisho vya damu ya fulani sijui ndo inahitajika, mtu fulani afe mwingine ndo aishi. Sasa nani hapa anatakiwa achaguliwe? Na kwa nini anatuchagulia nani afe na nani aishi? Hayo mambo ambayo sio kabisa.
Komba, mimi nadhani hapa tutuelewe kwamba yani huyo mtu sio mtu wa kawaida. Maana hata sisi wenyewe tumebaki tukiduaa vile vile kama wewe. Wewe unadhani hiyo barua na masuala ya kupigiwa simu zisizoeleweka, masuala ya kusikia tu sauti alafu hujui ni nani, wewe unategemea ni nini? Hata sisi wenyewe tunajiuliza hivyo hivyo kwamba yani hivi huyo ni nani alafu anatuamulia sisi nani afe na nani aishi. Yani ili iweje? Huyo sio mtu wa kawaida. Ni aliyetumwa kutimiza deni la vizazi huyo.
Lakini basi jamani, kama ni deni la kuhusu kufa au kuishi, mi naomba basi tu basi nife mimi. Yani basi kama ni deni mimi nitalipa mwenyewe. Lakini jamani, acheni mtoto wangu tu asihusishwe. Yani mtoto wangu abaki. Baba, lakini kwa nini haya yote yametokea kwa mama? Mbona mama hahusiki? Na nilijua mama hatastahimili laana hii, lakini kwa nini yeye?
Aisha, hili huwezi kuelewa vizuri, lakini kwa hivi tu acha tu nijitahidi kukuelezea, labda utanielewa. Kwa sababu damu hujibu damu. Aisha, ni hivi, kila kizazi kilikataa kukiri makosa na sasa laana inachagua wenye moyo safi. Yaani sasa hivi wale wenye moyo uliotulia ambao hata makosa hawakutenda ndio unashangaa laana inawachukua wao. Yaani hata mimi mwenyewe kwangu inakuwa ni ngumu sana Aisha.
Sasa jamani, mimi nifanye nini? Mbona nazidi kuchanganyikiwa? Yaani sasa, yani mbona sasa wasiohusika ndo wanaingia hapa? Yaani jamani, tufanyeje au nifanye nini?
Aisha, jambo la muhimu hapa kuzingatia ni hivi. Yaani wewe usipate tabu wala usichanganyikiwe. Hili tu ukilielewa, tayari mambo yote yatakuwa sawa. Ni hivi, kuna njia moja tu ambayo inaweza kusolve haya mambo. Mwisho wa laana uko tumboni mwako mwenyewe. Yaani wewe ndiye mwisho wa laana na tumboni kwako ndo kuna mwisho wa laana. Uamuzi ni wako, ndio utakaoamua kama damu itaendelea au itakauka. Yaani ndivyo hivyo tu. Wewe ndo utakayeamua. Yaani utaamua kwamba je, damu iendelee au damu ikauke. Haya mambo yaishe au yaendelee Aisha.
Jamani, sasa unamaanisha nini? Mbona si kuniingiza kwenye vichaka? Si uende tu nuruni mimi nielewe.
Okay, sawa Aisha, ngoja nikufafanulie vizuri labda utanielewa. Mtoto wako ana damu mbili na hili nitalielezea taratibu ili unisikilize vizuri na unielewe. Damu ya ukoo wa Hamisi na damu ya ukoo wa Kimaro. Yaani damu mbili ziko ndani yake. Mmoja lazima aondoke kabla ya mwingine hajazaliwa. Kwa hiyo yani hivyo ndivyo ilivyo. Yaani hilo unatakiwa kuelewa Aisha. Ni rahisi na ni simple kama hivyo tu. Yaani hilo unatakiwa kulipokea kama lilivyo.
Mimi mambo siyawezi tena bwana. Msinipangie tena ya mambo. Mimi sitaki hata kuyasikia tena. Yaani kama mnaamua mambo, amueni mwenyewe. Kama ni damu sijui itamwagika, mjue wenyewe. Sitaki tena mimi kuambiwa ambiwa ujinga tena.
Aisha, sasa mbona unaondoka kwa hasira? Mimi sio niliyeamua ya mambo. Usiondoke kwa Sasa mbona anaondoka kwa hasira hivyo? Ila hapa, laana inakula kizazi changu unajua eh. Yaani inaweza ikala kwangu au ikala kwa mwingine. Hebu ngoja tuone. Aisha, hebu punguza jazba basi. Maana haya mambo ukiendekeza kwa jazba, hatuwezi kupata suluhisho. Mimi nakuomba urudi ndani na tuendelee na mazungumzo kwa utaratibu. Sasa unavotoka nje huku moja kwa moja kwa jazba, yani unaonesha kwamba kuna kitu hiki kinakuuma peke yako. Hata sisi pia tunaumia. Kwa hiyo turudi ndani ili tuone tunafanya nini.
Kwa nini mimi? Sasa kwa nini mimi? Yaani mimi ndo nachojiuliza. Yaani kwa nini shida zote zinakuja kwangu? Yaani kwa nini mimi? Yaani kwa nini kila mtu anateseka kwa kosa langu mimi au kosa la wengine? Yaani kwa nini isiwe mimi tu? Nichukue kosa hilo mimi?
Aisha, sidhani kama ni hekima na busara kujilaumu wewe peke yako. Hata sisi pia tunajiona tuna makosa. Tulifanya makosa hayo zamani na hata sasa pia tunajiona ni wahanga wa hicho hicho. Hatujui kafara itadili na nini sana na itaendelea mpaka wapi.
Lakini tunachotaka kukitambua ni kwamba tunatakiwa kujadiliana na kujua nini tufanye. Lakini haya masuala ya kulia, kulaumu, kuchanganyikiwa haitasaidia kitu chochote Aisha kwa sasa.
Basi mimi anichukue, nichukuliwe mimi basi. Yaani basi nichukuliwe mimi, acha mtoto wangu aishi. Yaani mtoto wangu abaki, mimi nichukuliwe hiyo kafara ili damu iwe imelipa basi.
Kwa hiki kilio cha Aisha naona tu sasa nitoe majibu sahihi. Naona anaumia sana moyoni kwa kuona wengine wanabeba laana ambayo yeye anatamani kuibeba yeye. Okay, sawa. Nachokijua hatoki mtu bila damu hapo. Lakini Aisha kwa sababu ameamua yeye kubeba, basi sawa, haina shida, tunaweza tukaamua maamuzi mengine. Kila kizazi kina kafara yake na kila kizazi kina kafara chake. Lakini sasa naona maamuzi ni lazima yatolewe. Sadaka imekubaliwa, lakini mtoto atakayezaliwa atabeba kumbukumbu ya damu.
Jamani, mimi sielewi nini kinaendelea. Nimefika chumbani kwa Aisha sijamkuta. Yaani au ndo kafara imeanza kujibu jamani. Aisha kwani ameenda wapi? Jamani nyie, mnipe majibu sahihi jamani. Kimaro, Aisha hajaonekana tangu usiku.
Jamani, mambo yameshaanza kwenda mrama. Hey, kwa hiyo ndo wameshaanza naye nini? Hey, sijui nani anafuata tena. Jamani, jamani. Wapendwa ndugu zangu, mimi nadhani hapa tusichukue sana muda mwingi kuchanganyikiwa. Mimi asubuhi nilivyoamka, nilivyotoka nje ya mlango, nilikuta daftari na kalamu nje hapo, ambapo nilitambua kabisa hili daftari ni la Aisha. Na ile kalamu niliona kabisa hii atakuwa aliitumia yeye mwenyewe. Na maandishi yale yaliyoandikwa pale nikaona kabisa huu mwandiko itakuwa ni yeye ndiye aliyoandika. Sasa nikasoma na nikagundua kwamba kwa ujumbe huu itakuwa lazima ni wa Aisha. Ameandika kwamba wakati mwingine damu haiponywi kwa damu, bali kwa kujitoa. Msinihukumie, nimechagua kuwa sadaka ya mwisho. Kwa hiyo naona yeye mwenyewe ameamua tu kujitoa. Sasa wenzangu, nyinyi sijui mnatafakari vipi?
Kweli hiki kizungumkuti. Mama mama mame.
Hapo kweli limekuwa balaa. Sasa vipi kuhusu mtoto wake?
Kweli Kimaro, hilo swali la msingi sana. Yaani ni lazima tujiulize. Lakini kama kweli kaondoka au kaondolewa, je, mtoto wake yuko wapi? Yaani mtoto wake inakuwaje sio kuhusu mtoto?
Swala la mtoto lisiwasumbue sana akili jamani. Mtoto yuko hai na mtoto yuko salama. Yaani tena mtoto yani mtashangaa wenyewe. Mtoto yuko vizuri kabisa. Na hata mkihitaji mtakuja kumuona tu. Kwa hiyo hilo lisiwasumbue. Mimi na hakika kabisa mtoto yuko salama, kwa sababu laana imeshaanza kujiondoa taratibu kwa kuanzia kwa Aisha. Nadhani mtoto labda atakuwa suluhisho. Hem, ngoja tuone.
Ila wahenga wanasema alikuli likakwisha likujua lozimwi. Hivi ni hivyo kweli? Zimwi lipi hilo likija hapo ambalo litakuwa linakujua, linakuweza kukuacha lisikukule? Alikuli zimwi likakwisha zimwi ambalo alikuli hilo zimwi limilikiwalo na nani? Alikuli zimwi, zimwi lipi lililokuwa halina wenda wazimu likakuacha lisikule likakuisha? Kama huyo mtoto yuko hai, wallahi tena bado hatujapona. Mimi nadhani hilo ni zimwi tu na litatutafuna.
Baada ya hii miaka mitatu kupita, naona kama kuna amani imerejea, kuna utulivu fulani hivi, na nitafanya safari kidogo kumpeleka mtoto wa Aisha akasalimie ndugu zake akina Kimaro na Komba, maana ni muda mrefu sana hawajaonana. Nadhani itakuwa ni wakati mzuri sana wa yeye kuonana na wenzie. Mtoto Tumaini ameshakuwa. Tumaini, nadhani kama jina lake lilivyo Tumaini, labda Tumaini limeshakuja jipya. He? Mjukuu wangu Tumaini, umefika saa ngapi hapa? Mbona nilikuwa peke yangu muda wote? Na ghafla nageuka nashangaa na kuona wewe. Umefika muda gani hapa?
Babu, mbona tulikuwa wote muda wote hapa? Nashangaa unavyosema hujaniona. Mimi nilikuwa na wewe hapa muda wote.
Oh, mtoto wa Aisha, damu mbili ndani ya mwili mmoja. Ndio maana haya yote yananitokea haya ghafla. Na baada ya miaka mitatu, mbona wakati wote huu ulikuwa kawaida tu? Ghafla unaanza kubadilika na kuwa vitu vya ajabu ajabu. Mbona sikuelewi wewe mtoto? Labda nikukumbushe babu, unakumbuka damu iliyoahidiwa? Sasa damu imefika wakati wake. Najua unakumbuka. Damu iliyoahidiwa, na unaniangalia kama vile una wasiwasi. Hiyo hiyo damu iliyoahidiwa na unaijua wewe.
Sasa wakati wako umeshafika tena.
Eh?
Wewe mtoto wa Aisha, umetoa wapi sauti nzito namna hiyo? He? Mbona maajabu haya, mtume roho yangu jamani. He, ile laana haijaisha. Kumbe inaendelea. Hala, lahula wallahi. We Tumaini, he, kashatoweka tayari. Mama yangu mtoto huyu. He, mama yangu.
Kumekucha, kumekucha.
Astaghfirullah. Sitaki kuamini kwamba tumeshakwenda na maji. Mama yangu, mama yangu. Hivi kweli kabisa haya mambo yanataka kunitokea niko peke yangu.
Eh?
He, hebu ngoja niende zangu kwa kina Kimaro. Japo imepita miaka 3, sijui anaendeleaje kule na mzee Komba. Hebu tuone wanaume wenzangu wataka kuniambia nini. He? Haya mambo vipi tena? Huyu mjukuu mbona anataka kuletea vituko? Hapana kwa kweli. Siwezi kusubiri hivi hivi.
God have mercy upon us.
Huyu mzee sitaki kuamini kwamba ameshasahau. Yeye mwenyewe maneno yake alikuwa akimwambia Aisha kwamba laana haijafa na laana iko ndani ya tumbo lake. Nashangaa sasa hivi amejiondoa kabisa ufahamu. Niko mbele yake hapa hapa na hanioni, wala hata sijaondoka sebleni. Namtizama yuko mbele yangu na ameshachanganyikiwa, wala haelewi kwamba hata nimesimama tu ghafla sasa hivi tu hapo kutoka kwenye kochi. Ameshachanganyikiwa tayari, anaona kwamba sipo. Hey, hajui hili linaendelea eh. Laana haijafa, imepata mwili mpya tu.
Mama. My Lord, I wonder.
Kumekucha, kumekucha.